Mimi madhe anasemanga alinizaa na mbegu na anasemanga nilikuwa nimekaa hivi mikono miwili hivi.
Umezishika.
E, hivi. E. After 2 months ndio madhe akaona matiti zimekuwa kubwa na zimeanza kutoa maziwa. Lakini ile maziwa ni maziwa majimaji na ni ya white, maziwa majimaji. Haya, 2 months.
2 months. Hiyo ni
Haya, nikielekea 3 months, kitofu yangu ikaanza kutoa damu.
Makosa. What are you saying?
Na nikafikisha miezi 4, bado maziwa inatoka, bado matiti inaendelea kuwa kubwa, bado kitofu inamwaga damu, bado na sweat side moja. Ndio akaona nyoka mkubwa yenye ilikuwa imempata akiwa na mimba, akiwa amebakisha one week anizae. Sasa akaona, akaangalia sasa vizuri ile nyoka venye inafanyanga. Sasa imeturn mara nne hivi round kwa shingo yangu, mkia inanigonga hii side, sikuwa na sweat. Nayo mdomo iko kwa matiti. Ikimaliza hii, ikitoa hii, ikimaliza kunyonya hii inakuja kwa hii ingine.
My God. Hizi vitu zinafanyika duniani ama ni dream?
Eh, Hapana, a real story inajulikana.
Jesus Christ.
Sasa imemaliza hii matiti ingine zote mbili zikikosa maziwa inaenda sasa kumalizia na damu kwa kitofu.
Oh my God.
Ile nyoka kuijaribu kuiekelea panga ilitoa mabawa ikaanza kupigirika. Madhi anasemanga na Kikuyu ilikuwa inafanya ya, inaingia. Sasa itembei, sasa imetoa mabawa sasa.
Inaburuka?
Inaburuka sasa, inaingia kwa curtain zile ziko ceiling ya nyumba. Lakini mimi siwezi ongea juu hizi madudu za choo zimejaa hadi kwa mdomo, uso, kichwa zimenipanda.
Jesus Christ.
Sasa siwezi ongea juu zingine zinaingia kwa mapua na nimeshachoka, nataka kuachilia sasa.
Oh my Jesus.
Sasa nasikia kuna kitu kinakimbia kwa mimba, kwa tumbo yangu kinakimbia kabisa. Mother-in-law after amekuja ameona mtoto na amesikia mtoto anaitwa Hope Esther. Aniye nimezaa. Madhi alienda akanunua dogi, umbwa, akainemu ile jina.
What?
Kuna nyoka mkubwa sana alikuja.
Yes.
Alikuja akaingia, akatuangalia hivi, alafu tena akatana akaenda.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all for your support. God bless you sana. I believe you have been learning or you are learning from every video we upload here. And today in our show, we have this amazing apostle who is ready to share a great testimony. I'm telling you, after watching this one, your life will never be the same again. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things. Life is so spiritual. After watching her story, now you are going to understand why do people say life is so, so spiritual. But before that, kama uko pale nje na ungependa ku travel out of the country, ungependa kwenda Qatar, Dubai, America, UK, wapi? Kuna this sister ambaye ameishi hizo nchi zote, ametembea hizo nchi zote na ameona mengi, amepitia mengi, ameona vitu vingi, karibu auliwe, aliwekewa sumu, alirushwa kwa ghorofa, alinyang'anywa kila kitu kwa hizo tu nchi, na amekama hapo na kitabu. This book is for you. We mwenye unataka kupanda ndege uende, ama ndio umefika tu huko na mambo yaendi fiti, ama uko hapa na una plan maybe one day utataka ku travel, ama mtoto wako one day a travel. This book is for you. Hii kitabu has a lot of secrets, dark secrets, ambazo vitu ambazo zinafanyika kule ambazo huwezi ambiwa. Do you believe kuna watu kule ambao walifika na sasa wanalala chini ya bridges? Do you believe kuna watu wanaishi kule wanapewa chakula? Do you believe kuna watu wamefika kule wengine wamefungwa bila sababu? Do you believe kuna watu kule walifika kule wakajipata wanafanya vitu ajabu ajabu? Sio kupenda kwao. Hizo siri zote ziko kwa hii kitabu ambayo inapita hapa. The book inajiita The Jezebel at the Social Office. Inapatikana pale online na hii namba ambayo inapita kwa hiyo kitabu hapo chini ni namba yake. Ako kwa WhatsApp, unamchatisha, unaongea naye kidogo na una buy that book after amekupa that link. Iko kwa Amazon. Yes, Amazon una buy that hiyo book pale, you read, itakusaidia. Hata kama uendi, soma tu usaidie mtu mwingine. Utashangaa sana kama vitu kama hizo zinaweza happen kule.
Kuna vitu amwambiwangi, but yeye, wacha nikwambie, hata hii kitabu by the way, kuna YouTube alikuwa nayo ikafungwa kwa sababu alikuwa anaeleza hizo vitu hadharani, wakaifunga. Sasa akasema kama mtafunga YouTube, pia kitabu naweza andika. So kitabu unanunua, unasoma na itakusaidia pakubwa sana. Kama uko pale pia na wewe mwenyewe pia ungependa ukuwe the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama ungependa ku attend computer classes, KG Creative Media College, we offer those courses or those classes. You come, you learn with us, and we promise you that hauta regret. Tuko registered, tunapeana certificate, na pia ukikuja huku utatoka na experience. And also, wale ambao wanauliza kama tunafunza AI, yes, na pia online tunafunza online. Tunafunza na watu wengine wakauliza kama mnafunza, yes, online na AI tunafunza, na tuko along Thika Road. Along Thika Road ukifika tu TRM unatupigia simu ama Roysambu unatupigia simu, tutakuelekeza mpaka utufikie. Karibu ukaweza kusoma na sisi na uta regret. Now good people, ni ile time umekuwa ukingoja. This story will shock you. Welcome as I introduce my guest to you. Hello Apostle.
Hello tu.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Niko mzima.
Nimefurahia venye umekama.
Asante sana.
Una smile sana. Uko mzima?
Niko mzima.
Karibu sana.
Asante.
I'm happy to see you. Najua story yako ni kubwa.
Thank you.
Story yako kidogo inashtua. But after umeelezea watu ndio watakuja kuelewa wenyewe watu wenye wamechaguliwa hawapitangi njia nywee.
Ni kweli.
Lazima wapite njia rafu, njia yenye na mambo mengi. So karibu sana. Ningependa kuweza kujiintroduce kwa our viewers before tuanze your testimony or your story.
Okay, thank you.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Marion Wangui Wanjiku. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibuni sana muwatch na msubscribe na Mungu atawabariki.
So Apostle Marion.
Yes.
Najua story yako mimi naijua kidogo kwa sababu umenieleza pale kwa reception.
Yeah.
Na mimi nimekutafuta after nimekuona pahali. Si ndio? Nikakupigia. Na hapa pahali penye ulikuwa umeshare story yako, ulikuwa umeshare kwa lugha yako. Although si kuisikia, imebidi tena umenielezea hapa. Na ningependa sasa utueleze story kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo wake mpaka leo.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Tupe story.
Asante.
Yes.
Okay, venye nimesema naitwa Pastor Marion na nimeokoka. Mimi nimezaliwa tu kama nyinyi, lakini nitaanza story. Mimi mamangu alinibeba kwa tumbo yake for 9 months.
Yes.
But akiwa amebakisha one week nizaliwe, anasemanga wakiwa na sister zangu na brother yangu, kuna nyoka mkubwa sana aliingia, na kulikuwa usiku, walikuwa hapo table room, walikuwa wanakula.
Yes. Wa?
Sasa hiyo nyoka ilikuwa ya black. Venye tu walikuwa wamejenga nyumba ya bao. Hizi bao huwa zinabakisha tumianya hivyo. Sasa hiyo nyoka ikaingililia pale chini. After kuingia, mamangu na yeye ni yule strong spiritual, ina spiritual. Akaiambia, "Nimekuambia wewe, nimekucommand urudi mahali umetoka." Hiyo nyoka haikubishana, ikaturn na ikarudi. Ndio wakaamka wakachukua tochi na panga, wakaitafuta, wakaikosa. Morning wakaitafuta compound yote wakaikosa.
Yes.
After sasa hiyo nilikuwa nimebakisha one week nizaliwe.
Yes.
Sasa after mathe hiyo wiki imeisha, akaenda hosi. That is February date 14. Akaenda hosi, akaambiwa, akasema akaona kauchungu kadogo.
Yes.
Daktari akamwambia hata muadmit, kwanza arudi home na vitu zake.
Yes.
Akarudi home. Sasa usiku, ndio ikue date 15, akaanza ile uchungu. Ndio akapelekwa na wamama. Before wafike hosi wakanizalia place kwa nini, kwa barabara. Lakini mathe anasemanga nao wamama wa kijiji, mahali alienda kunizalia kulikuwa na hizi nyumba za mchwa.
Okay.
Hizo tunasemanga sisi Wakikuyu, nyumba za nyoka zinakaanga bado hapo.
Oh.
Juu hizo nyumba za mchwa zikiwa kwa shamba bado nyoka zinatokeanga hapo.
Yes.
Sasa nikazaliwa, kulikuwa na boma ilikuwa karibu. Nikapelekwa huko na mathe akapikiwa sijui strong tea venye Wakikuyu wanaamini ukipata mtoto.
Yes.
After that mimi madhi anasemanga alinizaa na begu na anasemanga nilikuwa nimekaa hivi mikono miwili hivi.
Umezishika.
Hivi. Haya, sasa after that nikapelekwa kwetu home. After kupelekwa home, mwezi wa kwanza nikakaa vizuri sana. Mtoto alikuwa analala vizuri, mtoto alikuwa hakuwa anasumbua. After nimeingia mwezi wa pili nikaanza kulia.
Yes.
Kilio ati ilikuwa strong sana. Kilio nilikuwa nalia mpaka watu majirani wa ushago wanakuja.
Yes.
Sasa after madhe ameniweka chini, haezi osha mpaka vyombo, haezi fua nguo ama kuosha mwili yake.
Yes.
Either mzae akuwe ako hapo anishike ama brother yangu ama sister zangu. Lakini time yenye wameenda shule, baba ameenda kazi, tumeachwa na mama.
Yeah.
Mama akiniweka tu chini naanzanga kulia. Nilikuwa naanza kulia.
Yes.
Sasa ni either Ashidi akiwa amenishika na ni ile tu mnajua lazima mama afanye kazi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ilikuwa inabidi tu aniweke chini, nilie, amalize kufanya kazi.
Yes.
Sasa ndio nikapita mwezi sasa na wiki 2. Ndio niende na wiki 3, madhi akanote matiti zangu zimeanza kukua kubwa.
Tukiwa na
Na 1 month 3 weeks ndio niende sasa, ndio nielekea 2 month. Nikiwa nimebakisha 1 month, 1 week nifikishe 2 month.
What are you saying?
Madhi akanotice akiniosha matiti zangu zimeanza kukua kubwa.
Zinamea ama?
Venye tunazanga mtoto akanipu imeanza kukua round.
Oh.
Kama niko machua.
Ni kama kanamea.
Haya sasa madhi after kunotice akustuka vile, akasema ni vile mtoto anakuanga. Unaona sasa zamani wako wanajua ati mtoto aone hivyo waende hosi. Sasa madhi akakaa, nikamaliza 2 month bado nikilia. Sasa after 2 month ndio madhi akaona matiti zimekuwa kubwa na zimeanza kutoa maziwa. Lakini ile maziwa ni maziwa majimaji na ni ya white, maziwa majimaji. Haya 2 months.
2 months. Hiyo ni mchana.
Haya nikaanza sasa kutoa hiyo maziwa. After sasa nimeenda nikielekea 3 month, kitofu yangu ikaanza kutoa damu.
Makosa. What are you saying?
Na mama akinivalisha nguo nyingi, alafu tena anifunikie, nilikuwa na sweat side moja. Though nimeacha kusweat side moja, saizi niko mama. Hata kwa shule nilikuwa Unaona tukikimbia mpaka shule, juu nilikuwa wa michezo.
Side moja aje? Hivi.
Hii side inatoa jasho tu. Lakini hii side ingine imekauka.
So una sweat hii side? Hii hakuna.
Side moja. Ni kama niko Mario na niko na mtu mwingine. Sasa ni kama mwili tuko wawili.
Wa.
Yeah.
Wa.
Haya sasa madhi akaona, ai, matiti inatoa maziwa na imekuwa kubwa.
Kwanza mtoto wa miezi 2.
Sasa kitofu ndio hiyo inatoa damu. Madhi akanichukua akanipeleka hospitali huku medical level 4, level 5 mnaita hii ya Thika.
Okay.
After kunipeleka daktari akasema hawajui mambo na matiti, lakini inaweza chomwa na stima pamoja na kitofu. Naye madhi anakuanga na ile strong faith. Madhi akasema hakuna kitu kaa hiyo, na akarudi na mimi. Na babangu hiyo time bado alikuwa pastor wa Full Gospel. Sasa after kurudi home, sasa madhi akaendelea tu kuniangalia, wazee wachache wanakuja wanaomba, hakuna kitu ina change. Sasa nikaanza kulia kabisa. Sasa niko na 3 month. Kilio, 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 madhi hata hawezi enda church na ni bibi ya pastor. Sasa kijiji mzima walikuwa wamejenga venye kivijiji neighbor ako pale hivyo.
Yes.
Sasa watu wakaanza kusema wa kijiji hata hawezi tembea kwa kwetu juu wamezaa kamchawi. Na get sasa juu hakujaionekana hivyo kwa kijiji.
Vitu zingine ni za kushtua.
Na hii story by the way inajulikana na watu wa kijiji wote.
Kijiji gani?
Hapo kwetu nimezaliwa huko Murang'a, kaunti ya Murang'a. Kwa kijiji inaitwa Wempa.
Watu wa Wemba, tunataka comments zenu.
Wempa, kuna huyu baba mwenye alikuja kujaribu kuwa hiyo nyoka, nitawaambia anafanya kazi bado huku medical, huku Thika. Bado wengine wako uhai, wengine wamekufa, lakini ukienda tu usiulizie mambo mingi Mario na hapana, uulize Wangui wa Editor. Mamangu anaitwa Editor, lakini huko kijiji wananiitaga Wangui wa Editor. Ukiuliza hiyo story utapewa na wenye wako hiyo kijiji bado, wenye wamekomaa wanajua hiyo story.
Okay.
Sasa nikiwa na miezi 3 nikaendelea kulia, nikalia, nikalia. Sasa maadhi ndio akaanza maombi sasa yake.
Okay.
Sasa kama wewe mzazi Sasa wewe ukiwa mama mzazi unaondoa mzee, unaondoa watoto wengine, unaanza sasa maombi ya mtoto wako juu ni wewe ulimzaa.
Yes. Mm. Yes.
Madhe kutoka hapo akaanza kuomba Mungu. Mungu, siku moja wacha giza ikue mwangaza. Huyu mtoto amenisumbua sana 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 na ninataka kujua what is going on.
Yes. Yes.
Madhe akaomba the whole month, nikafikisha miezi 4, bado maziwa inatoka, bado matiti inaendelea kuwa kubwa, bado kitofu inamwaga damu, bado na sweat side moja. On Sunday time yenye nilifikisha miezi 4,
Mm.
mama yangu akasema leo lazima niende church. Akaamka mapema, akatayarisha babangu. Babangu ako huko Mpeketoni, watu wa Mpeketoni, Mr.
Mhm.
Kimana ama babake Kimana, huyo ni babangu mzazi John, yeah, ako 90 something years.
Eh. Ako hai leo? Watu wanamjua? Watu wanamjua? Comment zenu.
Mr. Kimana ama baba Kimana, niko na brother yangu another mother, na ni pastor bado, ako huku Mombasa, anaitwa pia Kimana, Mr.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kimana.
Mhm.
Sasa babangu akatayarishwa na madhe na brother yangu, tuko brother mmoja na wasichana watatu.
Mhm.
So hao wawili wasichana, sister zangu wawili na brother yangu na baba wakaenda church asubuhi.
Yeah.
Sasa mimi madhe akaambia baba, endeni church leo, lazima niingie kwa church.
Eh.
Leo lazima Mungu anionyeshe hii kitu inasumbuanga mtoto wangu.
Mm. Ni nini?
Na nilikuwa healthy, nilikuwa nimezaliwa na 4.5.
Eh.
Yeah, 4.5. So baba wakaenda church. Mom, hiyo nyumba walikuwa wamejenga ya bao. Haya, hiyo time hatukuwa tunajua ati tunaweza weka maneti. Hiyo time ya zamani walikuwa wanaweka curtains.
Mm. Eh.
Ndizo sasa hivi neti.
Eh. Eh.
Sasa hiyo nyumba ya bao juu ya mianya walikuwa wameweka hizo curtains. After sasa madhe akachukua, walikuwa wamejenga kabafu, bathroom kadogo kwa nyumba, bedroom yao.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
So wakiniambia kitanda yao ikuwa hapa na baba, wameweka curtain na ya watoto hao wengine.
Okay. Mm.
So after madhe amesema leo lazima nijue, akaniosha vizuri, akaniweka kwa mababy show venye huwa tunatayarisha watoto tukienda church, akanilalisha kwa bedi yao.
Mm.
Madhe akasema leo lazima Mungu, madhe anakuanga strong faith till now, ako 80 years, anafikisha this year 80 years.
Mm. Mm. Yes. Wow. Ako mzima. Anaweza ongea Kiswahili.
Lakini Kiswahili kidogo, Kizungu hivyo hivyo.
Kiswahili na Kizungu. Huyo ni mzee anaweza kuja kwa hii show.
Naweza mleta ikiwa mnataka madhe arudie hiyo story.
Comments, comments, comments. Akuje. Akisi akuje. Akuje tu.
Okay.
Wacha tutamtafuta.
Okay.
Eh,
Sasa madhe akasema ataingia kwa bafu, akaingia kwa bafu. Sasa mimi nimetayarishwa, nimelalishwa kwa bedi yake.
eh,
Sasa after that madhe akaanza tu zile, Mungu leo naenda church.
mm,
Na unasema nyumba yako mtu ufunguo hiyo sijui hiyo ukobo sijui na Kiswahili mnaitaga aje.
eh, mm. Kufungua aje?
Venye tunasemanga ukiingia kwa church utafunguliwa hizo
Mm, eh. Oh, kuset, yani kusetiwa free.
free ya. Madhe akasema nilikwambia sijasoma.
Mm, mm. Eh, eh, mm,
Madhe akasema leo naenda ndio nisetiwe free na mtoto wangu.
eh,
Lazima niende. Akaanza sasa kujiogeresha, Mungu Baba nataka unionyeshe. Akiomba hivyo alikuwa amejipaka sabuni na hakuwa na nguo hata moja.
mm, eh.
Madhe ndio alisikia ile kilio nalianga nimeanza. Ati nilikuwa nalia, ya, nachukua mikono juu. Ya, kulia na nguvu.
Wa?
Madhe sasa akaondoa ako ka curtain, ako walikuwa wamevaa, wameweka curtain hii kwa mlango ya bafu, hii curtain ushago wanaekanga.
Mm, mm. Eh, leso.
Akaitoa akajifunga nayo akiwa na masabuni.
Mm.
Ndio akaona nyoka mkubwa yenye ilikuwa imempata akiwa na mimba, akiwa amebakisha 1 week anizae. Sasa akaangalia sasa vizuri ile nyoka venye inafanyanga. Ile nyoka ikakuja ikanitoa kwa baby show. Ikatan kwa shingo yangu mara 4.
Nyoka.
Sasa hii kitingo hii ya mwisho inaitangwa aje? Hii side si ya kichwa.
Mm.
Hii side ya mwisho.
Mhm.
Si iko na nyoka, iko na kichwa na nyuma, mkia hiyo.
Mkia.
Ikaanza ati sasa imeturn mara 4 hivi round kwa shingo yangu, mkia inanigonga hii side, sikuwa na sweat.
Mm. Jeez.
Nayo mdomo iko kwa matiti. Ikimaliza hii, ikitoa hii, ikimaliza kunyonya hii inakuja kwa hii ingine.
Oh my God. Hizi vitu zinafanyika duniani ama ni dream?
Hapana, a little story inajulikana.
Jesus Christ.
After imemaliza hii matiti ingine, zote mbili zikikosa maziwa inaenda sasa kumalizia na damu kwa kitovu.
Oh my God.
Haya.
Life is so spiritual.
Mungu. After that sasa madhe hakuongea, akagojea tu aone venye inafanyanga. Ndio madhe sasa akapiga duru kwa kijiji akiwa kwa nyumba. Huu, kujeni muone nyoka kubwa iko kwa mtoto wangu, nyoka. Sasa kwa kijiji walikuwa wanaenda chachi moja, si unajua tu shago hata kwenyu ni saizi tu watu wamelete
Makanisa mingi mingi, but kulwanga na kanisa ya hiyo mtaa.
Sasa hiyo mtaa ilikuwa full gospel.
Okay.
Sasa huyo mzee anaitwa Baba Sara kwa huku medical, ni soja wa huko, alikuwa tina sabuni kwa kichwa. Sasa wengine walikuwa wanakuja na sabuni, wengine wamevaa nguo upside down juu wamesikia duru, bibi ya pasta amesema nyoka, na wanasikia kuna mtoto huko. Anakuagi nomo, wanasemanga pasta sijui alizaa kajini sijui nini.
Wa.
Ndio wakakuja na tupanga na our late anaitwa Mr. Karango, ni late, alikuwa mzee wa kijiji. Mzee wa kijiji. Huyo na mwingine anaitwa Gikonyo, lakini familia zake wataniona, bado alikuwa mzee wa kijiji. Wakakuja wazee wote na wamama. Ndio huyo mzee anaitwa Karango akakuja na kakapanga na huyo anaitwa Baba Sara na Pastor Gasara Mokorino, ako hapo Wempa Zabuka, chachi yake iko hapo. Wenye mko Zabuka mnaweza enda mpewe hiyo story na Apostle Gasara ako hapo Zabuka Wempa. Ukiwa kaunti ya Murang'a, Kabati Keno, hapo Wempa.
Okay.
Wakakuja na tupanga. After wamekuja na tupanga, wakajaribu sasa ile wamefika, madhi akaambiwa juu hatuwezi ikata mtoto akiwa hapo, tunaweza kata mtoto tuondolee mtoto. Watu wanaogopa kunishika. Sasa madhi akanishika katika mkono hapa, akanitoa kwa kitanda yao, akanirusha kwa kitanda ya watoto. Baby show zikaachwa hapo. Ile nyoka ikafanya round, ikaficha mkia na kichwa. After imeificha, ndio sasa wazee wakakuja. Ile nyoka kujaribu kuiekelea panga, ilitoa mabawa. Ikaanza kupigirika. Madhi anasemanga na Kikuyu ilikuwa inafanya inaingia. Sasa itebei, sasa imetoa mabawa sasa.
Inaburuka.
Inaburuka sasa, inaingia kwa carton zile ziko ceiling ya nyumba.
Wa.
Sasa wazee ndio wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Ikafika place, ikaonyeshana imekufa. Na hiyo kitu nataka watu washike sana.
Okay.
Ni kama saizi uende kuombea mtu, huyo mtu ni mwenda wazimu, akuonyeshe tu zimeisha. Lakini amechukua ujaja yake, ndio wewe ukiwa mtu wa Mungu uone tu ni hivyo, nimewezana. Sasa hii nyoka ikawaonyesha imekufa. Lakini kujaribu kukata haikatiki, lakini inaachwa na hiyo alama ya panga, lakini haikatiki.
Yes.
Ikaachwa na hizo alama. Madhi anasemanga walizikata alama 7, juu ilikuwa kubwa.
Yes.
Wazee wa kijiji wakasema tuwachukue venye tu watu wanachukuanga nyoka, mkiua muipeleke pale kwa gate, muwekelee majani imekauka, makaratasi na mafuta, muichome.
Mchome.
Sasa after wametoka kwa nyumba wote, hakuna mwenye anataka kuachwa na yule mtoto. Sasa ni mtoke nyinyi wote kwa kijiji mzima. Juu huu unaachwa na mtoto anatoanga matiti, maziwa nini, na tena hii ni nyoka.
Yes.
Ilikuwa hii. Si unaona utaogopa pia wewe.
Yes.
Sasa wote mpaka kina madhe wakatoka, wakaenda kwa gate kuchoma. After wameenda kuchoma na wakachoma. Si kuna ile ukichoma inaachangwa ya nyoka, hiyo kitu. Hiyo kitu ilidisappear wakiwa wamesimama hapo.
Ikadisappear.
Yeah.
Jesus Christ.
Moto ikaachwa tu hiyo jivu.
What?
After kurudi kwa nyumba immediately, wakapata sina ile matiti.
What?
Yeah, after hiyo kitu imedisappear, wakapata sina ile matiti. Sasa mimi ni mtoto normal, mtoto wa kawaida.
Matiti ilipotea.
Lakini Kitovu imeacha kumwaga damu, lakini niliachwa na kamkia kenye ilikuwa inavuruta till now.
Na kitovu?
Na kuanga na kamkia inatoshana hivi. Kwa kitovu. Kamkia kakonda.
Ni kama hii ni ya microphone hii wa.
Kakonda hivyo sasa. Nikaachwa na hiyo. Sasa kutoka hapo kakuwa mtoto wa kawaida.
Nikaanza bado nikaenda kutembea nikiwa sasa nimekuja sasa kujijua sasa nikiwa grade 2, ndio tunaita grade 2, tulikuwa tunaita class 2.
Unajua ingekuwa tu tuna una uwezo at least, unajua sasa viewers maybe wanasema uko na kamkia aje. Tungekuwa na uko na picha yote ya kamkia.
Hapana.
Tungekuwa na uwezo tungemwambia atoe tu nguo hapa tuone, but sasa unajua sasa pia naye lazima tumuheshimu na hii ni media. So maybe ataenda apiga kapicha hapo one day, tukihost mama yake labda ndio tutajua. But mtu ako like hii ni kitu ilifanyika.
Eh, inajulikana.
'Cause hii story kama hii sijaisikia.
Inajulikana kwa kijiji mzima, inajulikana mathe yako nimemwambia anaweza kuja, hata tunaweza mahali anashindwa kuongea tunaongea, kiongea Kikuyu.
Ako ushago ama huko Nairobi?
Mathe yako huko Wempa.
Wemba ni ushago.
Eh,
Tukiorganize akuja anaweza kuja.
Mathe anaweza kuja.
Tutaorganize. Hiyo tutaorganize.
Mathe anaweza kuja, hana shida.
Tutaorganize akuje.
Juu huko uliniona, unaweza enda kwingine utaona mathe akiongea na Kikuyu.
Sasa sisi si ni Kiswahili. That's why tulikuita uongee na Kiswahili.
Eh, sasa
So ukabaki na kamkia.
Sasa nikakuwa mtu mkubwa. Nikiwa mtoto hivyo kuna tu vitu nilikuwa naona sio ya kawaida.
Kama?
Si kama saizi kuna mtu ametembea kwetu na niko class 1. Huyo mtu akitembea na muangalia hivi, naweza ambia mama, mama huyo si friend yako. Lakini unaona sasa mathe hawajai niambia venye nilizaliwa. Juu bado mimi niko mdogo. Alafu after sasa hata after sasa nimekuwa mwaka. Mwaka sasa hiyo mzai alipack vitu zake na ni pastor na akaenda for 24 years.
Akatoka kwa boma.
Na mimi naonanga hawakukosana na mathe juu after baba amejitokeza nilienda nikamuuliza. Hakuna kitu aliulizana. Ni mimi nilikuwa naona tu ni hii maroho inanifuata bado ndio ifanya mathe na baba wategane. Sasa mimi nikaanza hapo. Haya, mathe ni yeye sasa peke yake.
Yes.
Na mathe ni yule ametulia na church. Mathe ni yule si ati kama wazazi wa siku hizi tunaachwa na mzee unachukua mzee mwingine. Sasa kutoka hapo class 1 nikaanza kuona maneno na mama mathe hataki kuniambia. Kaenda grade 2 ndio class 2. Nikakuja kutembea kwa my aunt hapa Githurai 44. Kuna plot iko hapo ilikuwa inaitwa Zipo. Huko ni kwa my aunt. Sister yake baba mwenye wamefuatana. After nimekuja nikaenda msarani venye tu nimesikia kwenda haja ndogo nikatoka nikaenda. Kukakuja mwanaume, ni spirit ya mwanaume alikuwa amevaa black. Lakini uso yake sasa si ndoto. Sasa mimi sasa nimejijua, sasa ni story yangu nimejijua hii time. Macho yake ilikuwa ya red. Kulikuwa usiku kitu saa 4.
Yes.
Alikuja akaniinua juu. I remember very well. Hata hiyo inajulikana bado huko Githurai. Na wenye walikuwa wanakaa hiyo plot. Aliniinua juu, akanifinya, akaniweka kwa choo ndani.
My God.
Sasa hii choo ya auntie haikuwa flat hivi. Alikuwa amejenga, ameweka shimo na tule tumawe twingine twa kukanyanga. So mimi nilisaidika juu ya uto tumawe. Huyu mwanaume alifanya ameniweka kabisa nikufe, lakini mimi Mungu akanipea nguvu nikashika tule tumawe hivi. After nimeshika hivyo, my aunt amejenga till now, nyumba yake iko pale kando. Hii side ni nyumba ya kukodesha na zile na hii side. So kuna mzee mmoja alikuja kwenda kwa choo usiku. Akamulika, akatoka akiwa amepiga duru. Mama Jenga, Mama Jenga, ni nani ana mtoto wake kwa nyumba? Akagonga nyumba zote. Sasa nasikia wakiongea, lakini mimi siwezi ongea juu hizi madudu za choo zimejaa hadi kwa mdomo, uso, kichwa zimenipanda.
Jesus Christ.
Sasa siwezi ongea juu zingine zinaingia kwa mapua.
Oh my God.
Na nimeshachoka, nataka kuachilia sasa.
Jesus.
Nimechoka, nataka kuachilia. Ndio sasa auntie nikasikia, nasikia wakiongea, auntie akasema mwenye hayuko kwa nyumba ni mtoto wa brother yangu.
Wa.
Wagoi yuko kwa nyumba. Ndio my aunt wakatoka, wenye wako Githurai, plot ya Zipo, our late uncle, anaitwa Baba Jenga ama Baba Ibrahim. Na saizi wamehama, wameacha plot, walienda huko Kiambu Ting'ang'a. Wenye wanajua Mama Jenga ni waguo ile mrefu na kitambaa ya maua.
Ndio sasa akasema ni mtoto wa brother yake. Ndio sasa akatoka, wakakuja wakanitoa. Nikatolewa nguo zote, ile tap kwa tap ya maji ikawekwa pipe, wakaishika kama pressure ya kuosha gari, na nikamwagiliwa Omo, nikaambiwa nifunge macho. Sasa nikaoshwa, nikaoshwa.
After umetolewa.
Nikarudi kwa nyumba. Mambo haikuacha. Hiyo time tulikuwa tumefunga shule. Nikaenda tukakaa. Following week my uncle alikuwa anakunywa kadogo, our late uncle. Akakuja, tulikuwa double decker yetu ilikuwa kitchen na kazini zangu Jega na Ibrahim. Uncle kukuja, alikuja uncle akaweka kasuku hii ya mafuta hii ya plastic, akaweka heater, akukumbuka haina maji, na akaenda bedroom yao na auntie. Wacha ile kasuku ianze kuwaka. Auntie wanasikia kitu inanuka. Sasa mi naitana, kazini zangu ni wadogo, wamelala, lakini mi naita auntie. Bedroom yao ilikuwa kona na kitchen ilikuwa kona, hawakuwa wanasikia. Ndio auntie akasikia akaniambia, "Wago, itafuta kitu ugonge nini hiyo socket, hiyo switch iache kuchomeka." Sasa heater imekuwa red, kasuku imeisha yote, ni moto sasa inataka kuwaka. Ndio nikagonga. After kugonga ikazima. Ah, ndio sasa nikarudi home, nikakaa home vizuri sana. Nikaendelea na kukaa nasoma, lakini shule nitatoa vituko huko. Nitakuwa nikiambia watoto, class teacher wetu akiingia ama mwalimu wa math akiingia, msijibu maswali. Sasa nilikuwa na command watoto na wananisikia. Haya, mwalimu akiingia anauliza, "Mbona mjibu maswali?" Mtoto mmoja anasema ni Marion alituambia. Though watoto walikuwa wananiita Million, walikuwa wananinikname Million shule. Sasa ikaenda hivyo. Sasa hiyo ni shule, nikajua, nilikuwa najua siku ya games, najua tutaambiwa watoto wote tukimbie around uwanja. Sasa huko kando ya uwanja kulikuwa na nyasi. Sasa nasema leo lazima nitege watu kama 10. Naenda time ya break before tuende nini hiyo uwanja kukimbia, nafunganisha nyasi ndio watoto wakikuja waanguke. Sasa nilikuwa nafanya vituko tu.
Vituko tu.
Sasa after hiyo nikiwa that is class 6. Sorry, nimeruka class 4. Nikaenda kwa sister mom huko Tana River, huko Sagana. Gaturi. Nikaenda kutembea huko. Nikitembea kuna mahali tulikuwa tunaenda kujiangalilia wazungu, Kirurumo, tulikuwa tunaita Durumo. Mahali maji ko mingi, wazungu wanakuja wanaruka hivyo. Sasa mimi nikaangalia mzungu mmoja, nikasikia kizunguzungu, nikaanguka kwa ile mto na ni Kirurumo. Lakini wazungu walikuwa watano, mmoja ndio akaona nimeanguka, maji imenipeleka kunipeleka. Sasa huyo mzungu mmoja ndiye alikuja akanitoa nikiwa nimepelekwa sana, lakini sikuwa nimekunywa maji. Hiyo kitu bado unishtua. Sikuwa nimekunywa maji na sijui kuogelea. Akakuja akanitoa. Sasa nikaenda hivyo nikafika class 6. Kwa hesabu ni mimi nilikuwa nafanya vizuri sana. Na headmaster alikuwa ananipenda sana huyo Mukerejo hiyo time. Nilikuwa nasomea Mukerejo Primary. Haya, after that sasa nikasikia shida zimewaka kwetu. Nawaambia baba alienda, so hii time yote ni madhe niko na yeye, anatafuta school fees ya my brother ako secondary, anatafuta school fees ya watoto wengine wetu. Sasa ni mimi mdogo. Kuingia kwa bedroom ya mom, naangalia nguo zenye anavaa, naona sasa mimi hapa nitaacha shule, saidie mamangu. Hao wengine wako shule, mimi ni mimi last born na nitaacha shule. Ndio nikatoroka home. After nimetoroka home nikaenda kwa bureau huku wasichana wanaendaga kuuzwa kazi hapa Thika town. Nikaenda nikadanganyana. Nikasema sina wazazi na sina watu wetu. Waliuawa ile war ilikuwa ya nini ya 207. Wakaniuliza uko na uhakika? Nikasema eh. Nikawaambia hata ID sina, nisaidieni tu juu siwezi rudi shule, niende kazi ya nyumba nijirelee huko juu watu wetu waliuawa. Mimi niliona marori zikikuja, nikabebwa na hizo marori zikakuja zikanitupa Thika. Nikaambiwa una wazazi? Nikasema hapana. Ndio nikachukuliwa huko kwa bureau nikapelekwa nikaona mtu wa kuniandika anaitwa Baba Wambo, alikuwa anauza nguo huko Thika.
Lakini ulikuwa mdogo sana.
Sasa niko 6.
Mm.
Nikapelekwa, hata nilikuwa bado nasusu kwa kitanda.
Mm.
Na nimeenda sasa kusema nataka kazi.
Mm.
Juu nimeangalia tu madhe venye anapitia, na madhe ni yule mtu ikiwa tunaenda kesha tunaenda sisi wote kwetu hadi mimi.
Yes. Mm. Mhm.
Haya, ikiwa madhe kuna mtu amekuja mzee wa church, juu madhe ni wa church, kumtokoza, anakuitia wazee wa kanisa na anaita brother yangu.
Mm. Mm.
Anakuja kwa meza anatuambia mzee fulani ananikwaza.
Mm. Mm.
Ananiambia sijui sifai kulea watoto peke yangu.
Mm.
Madhe alikuwa hivyo.
Mhm.
Hata watu wa kijiji wanasemanga anakuitia tu mpaka wazee wa kijiji anasema ukanywe.
Mm.
Sasa nikaona shida yenye madhe anapitia, hapo ndio nikatoroka.
Mm. Yeah.
Nikaenda huko sasa nikapewa baba wa Mboi, alikuwa anauza nguo huko Thika na alikuwa anakaa huko Juja Kareme Children's Home.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Alikuwa bibi yake alikuwa daktari.
Okay.
Walikuwa huko Children's Home hii ya Juja Kareme, walikuwa wanakaa ghorofa. Ukiingia kwa gate tu ghorofa iko hapo.
Mm.
Walikuwa na watoto tuwili.
Mm.
Sasa mimi nikaenda wakaniandika kazi.
Mhm.
Na nikamwambia mimi huwa nasusu, na akapewa story yangu.
Mm.
Alinichukua tu kama mtoto wake.
Okay.
After that mimi nikakaa nikakaa.
Mm.
Madhe wakaenda kutangaza sionekani, na nilidanganyana mimi sina watu wetu.
Mm. Mm.
Lakini ubaya sikuweza kudanganyana vizuri juu majina nilipeana ile yangu.
Mhm.
Hii Marion Wangui. So madhe akatangaza, watu wa biro wakasikia hiyo jina.
Mm. Mm.
Na huyu ameniandika akasikia hiyo jina.
Mm.
Wakapanga mpaka venye watakuja.
Mhm.
Madhe wakakuja after sasa 3 months wakanipata nafua nguo hapo nje. Wakakuja na boss wangu huyo mzee, juu alikuwa anafanya kazi Thika anarudi huku nini.
Yeah. Mm.
Na yeye mama Wambui alikuwa kazi juu alikuwa daktari. Akanipata nafua nguo hapo, wakagojea madhe mama Wambui atoke kazi. Walikuwa wamekuja na mama mwingine anaitwa Wamukuri.
Yes.
Ndio sasa nikaulizwa, nikasema mimi ni shida zenye madhe alikuwa anapitia.
Mm.
Sawa, nikaambiwa utarudi shule, nitarudi.
Mm.
Nikaenda, tukarudi na mom home. After kurudi home, ndio nikaambiwa ama nitarudi shule. Nikasema nitarudi lakini sitarudi Mokerejo.
Yes.
Nibadilishwe shule. Nikabadilishwa nikapelekwa Makidi Primary.
Okay.
Hapa Makeji before ufike Kabati.
Yes.
Kupelekwa huko, nikasoma mpaka grade 7.
Mm. Yes.
Kusoma sasa nilikuwa napita juu nikikuja sasa kuacha tena nilikuwa namba 3.
Okay.
Na nikapewa karai ya kuogea.
Mhm. Yeah.
Mimi nikasikia bado masomo hapana, ndio nikaambia madhi.
Yeah.
Madhi, ikiwa unataka vizuri, mimi sitaki kusoma.
Mm.
Madhi akaniambia lazima nisome. Ndio sasa nikaanza anitayarisha, napanda kwa mti ya maembe ilikuwa compound ya kwetu. Naona madhi akienda enda huko, madhi akirandaranda huko, akiekea ng'ombe majani namuona.
Yes.
Na sasa after nimekaa siku 3 kwa mti na sikuwa naaguka na nilikuwa nalala.
Wacha. Kwa mti kunywa maji.
Kwa mti.
Unajua vitu zenye unasema ni vitu yani hazijaisikika. So ndio maana tunakusikiza hivi. Mhm.
Sasa naona madhi akirandaranda huko.
Eh.
Siku 3 nikalala hapo. Siku ya 4 nikateremka nikaambia madhi, akaniuliza ulikuwa wapi?
Mm.
Wangui ulikuwa wapi? Wangui nimekulea na shida alafu tena na wewe unanipea stress. Mnataka nikufe venye wazazi wanasemanga.
Eh. Eh.
Nikamwambia hapana mama.
Mm.
Hizi zote nafanya juu unaonanga unateseka ukitulea.
Yes.
Nikamwambia sasa mama, mimi sitaki shule. Na usiniambie tena niende shule. Acha mimi niende kazi nitafute at least tuachange mpaka kukalia mitungi kwa nyumba. At least angalau tupate viti.
Mm.
Madhe akaniambia sasa utafanyaje? Nikamwambia madhe, ikiwa uniamini mimi sitaki kuoleka na sina haja ya kuoleka.
Mm. Mm.
Mimi madhe nataka nikusaidie na mimi hata sitaki boyfriend.
Mm.
Mimi madhe nataka kukaa peke yangu.
Mm.
Ndio madhe akanitafutia friend yake sana.
Mm.
Alikuwa mwalimu wa huko Makuyu Girls.
Okay.
Akanitafutia, nikaandikwa na huyo mwalimu, akanikujia hadi kwetu, tukaenda na kwao Keno, akaniandika kazi.
Mm. Okay.
Sasa hapo nikawapata ni watu wa kuomba sana, na mimi nikakuwa deeper spiritual.
Okay. Okay.
Sasa nikaanza sasa kuonyeshwa mambo.
Mm.
I remember siku moja nikiwa nimelala niliamka, nikakaa chini. Nikamwambia huyo mama, hebu amka nimeota. Akaniuliza umeota aje? Nimeota ng'ombe ya madhe inasusu damu.
Eh.
Alafu ikakufa.
Wa.
Sasa nikashindwa juu lazima ukiota kuna venye unatafsiriwa.
Eh.
Huyo mama akaniambia, anaitwa Mama Faith. Mama Faith akaniambia, hapana Wangui, unafaa utafsiriwe. Na mimi nikamwambia hapana.
Mm.
Mimi sifai kutafsiriwa.
Mm.
Mimi nikionyeshwa nimeonyeshwa.
Eh.
Sasa mimi akaniuliza, sasa unabishana na wewe bado ni mtoto. Nikamwambia hapana Mama Faith, kuna kitu inaniambia.
Mm.
Walikuwa na gari hiyo time.
Mm.
Walikuwa na gari KAM.
Mm.
Nikamwambia nipelekeni home. Tukaenda yeye, bwana yake na watoto wawili. Kunipeleka home, immediately kufika, hata siwezi sikuongea tena. Nikapata mama yangu amejishika hivi, amekaa hapo kwa nini ya ng'ombe.
Mhm. Mm.
Nikamuuliza ni nini, akaniambia Wangui, hii ng'ombe yangu iko na siku 3 ikisusu damu.
Ay, ay.
The same same nilionyeshwa. Mama Faith sasa sikuongea mimi, nikashtuka. Mama Faith ndiye akaambia mama, na unajua that is why tumeleta Wangui huku.
Mm.
Juu ni ndoto ilimwamsha. Na aliambiwa after that itakufa.
Mhm. Mm. Mm.
Na sasa juu sikuwa mjanja spiritual ati naweza funga, sikuomba mimi.
Yeah. Oh.
Mimi nilishtukia, nimeota na tukaenda home.
Eh. Mm.
Tukikaa hapo tukiongea, daktari akaitwa. Daktari kuitwa, kufika tu na motorbike, ng'ombe ikakufa.
What?
Ikachinjiwa dogi, juu ilipimwa tukaambiwa dogi zinaweza kula na nini na nini.
Yes, yes, yes.
Sasa tukarudi kazi, nikarudi huko kazi kwa Mama Faith.
Eh. Mm.
After kurudi nikaanza kuonyeshangwa mambo.
Yes.
Nikaonyeshwa mambo, zingine zinakuja, zingine sielewi.
Mm.
Kuna sauti zinaongea kama ni echo.
Sauti aje?
Sasa sauti, naenda kufanya kitu nasikia Wangui, Wangui. Unaona inaongea Wangui, inajirudia Wangui. Wacha kufanya hivyo. Wacha kufanya hivyo. Sasa vitu hizo nikienda kufanya kitu nasikia sauti inaongea, nikanyamazia tu, nikasema sitaongea.
Oh, masauti. Eh. Yes.
Ndio sasa nikatoka kazi, nikaenda home.
Eh.
Sikukaa sana, nikadanganywa sasa na kijana.
Eh. Okay.
Mimi sijawahi kaa kwetu naingia usiku. Sasa nilikuwa nimetumwa na mama kwa duka, nikafikisha 6.
Mhm.
6:30 hapo 7 ilikuwa inaelekea.
Mm.
Kufika home, madhe akaniambia urudi mahali ulikuwa.
Eh.
Na ukali. Unaona ametulia peke yake single mother na ukali.
Yes, yes, yes. Mm.
Kaniambia nilikuwa nafikiria ndio utanisaidia.
Mm.
Na hadi na masomo ulikataa. Sasa umeanza kuingia nyumba usiku, nilikuwa nafikiria wewe ni wewe utasimamisha hii boma yenyu.
Mm.
Sasa umeanza mambo gani?
Mm.
Akaniambia juu madhe alikuwa anatuchapa vibaya, mimi nikajua hapa silali.
Mm. Mm.
Sasa nikarudi mahali nilikuwa.
Kwa huyo kijana.
Mimi nikaoleka aje hivyo. Kwa kanyumba kama tope, kadogo, nikapata hatukuwa na bed.
Wa. Ka.
Bed yetu tulienda tukapewa, tukachukua mti, tukaitoa hizo sakas, ndio tukajenga kitanda, tukajijengea kuchibua chini.
Wa. Wa.
Nikaanza maisha. Bado nafuatwa na mambo, nikaanza maisha hapo.
Wa. Mm. Mm.
That is 2009, 2010 nikapata katoto kangu first born.
Mhm. Mhm.
Bado tuko kwa ile nyumba, bado mashida inatupeleka.
Na ukipata mimba wewe hakuna kitu ilikuwa ina happen maybe kwa mimba yako, maybe ukielekea kuzaa, hakuna spiritual thing ilikuwa zina happen?
Zilikuwa juu sasa after kupata ball nikasikia tu sifai kukaa na ball na sifai kutoa, lakini nafaa nikufe na hiyo ball.
Tueleze. Yeah.
Nikaenda kutembea home kwa madhe.
Mm.
Nikapata dawa zilikuwa zimewekwa tu hapo kwa kabati juu. Nikachukua madawa zote, sitaki kujua ni ugonjwa gani, nikakunywa zote. Na nikaenda na miguu na tuguo twenye nilikuwa nimenunua twa mtoto. Nikasema nimeenda kujiua.
Mm.
Brother yangu ni mtu wa church till now. Na ni mchezaji nini ni na worship.
Keyboard. Okay.
Wakakuja wakiwa na beshte yake, wakanifikia, wakaniambia hapana, usijiue, tunakupenda.
Mm.
Hata kama saizi unaweza fukuzwa na bwana wako, utakaa huku tunakupenda.
Yes. Mm.
Sasa nikarudi kwa mzee. After nimerudi, haya nikaambia mzee, sasa mimi naona niko karibu kupata mtoto na hakuna pesa tumeweka na hakuna nguo tumebai nyingi, naenda vibarua nanunua.
Mm.
Mzee aliniambia mimi tutazaa na wewe, lakini mambo kuniambia mambo ya maternity na kuniambia mambo na kubai nguo za mtoto, mimi hapo uniondoe.
Mm. Mm.
So mimi nikaenda vibarua, nikanunua nguo za mtoto, ikafika ni kuzaa. Yenye ilifika tulikuwa tumekuja kutembea kwa kazini yake hapa Kabati Flyover. So uchungu time yenye ilinishika, wamama akasema nipelekwe hosi. Na mimi najua sina pesa. So nikawaambia si uchungu sana, lakini mimi nasikia mtoto anakuja. Nikajijalisha. Mtoto wa kwanza nimezalia kwa nyumba.
What?
Haya, mimi nikazaa mtoto tukamname mama mzee wangu. Mtoto akiwa tu miezi kadhaa, like 7 months, mother in law akakufa, tukaachwa na step mother. Juu baba alikuwa, father in law alikuwa na bibi wawili.
Bibi wawili. Yes.
Tukaachwa sasa na step mother. Till now ako uhai na ni mzuri sana, nampenda. Haya, mashida tena ikanisukuma.
Yeah.
Mzee akaniambia nataka mtoto mwingine. Na aka katoto kako na mwaka na.
Yeah.
Najua hakuwa nataka nitumie family planning nikapata. Juu nikiwa msichana nilikuwa nasema nataka watoto wengi.
Okay.
Juu ya venye madhe, na yeye madhe anakuanga na story yake. Madhe alikaa for 18 years bila mtoto kwa marriage.
Lazima tumlete.
Kwa marriage.
Lazima.
Madhe hata alikuwa anaitwa na watu mti haina mazao. Juu madhe, hebu fanya hesabu, madhe ako na 8 years, mzae ako na 90 something. Na mimi madhe ananiambianga nafaa nimuite shosho. Madhe anasemanga mimi ni wa bahati, alinizaa mwaka yake ya menopause.
Oh.
Juu mimi ni wa 1994. Unasikia madhe ako na miaka, na mtoto wake wa kwanza ni wa 83. Na get alikaa sana bila mtoto. Sasa mimi mzee akasema anataka nimzalie mtoto mwingine, nikasema ni sawa. Kapata mimba, shida, mzee akakosa kazi. Sasa mimi nilikuwa natoka kama kutoka hapa miguu hadi Juja. Hapa hadi Juja.
Hapa penye tuko. Hapa unajua tuko wapi?
Hadi Juja. Nilikuwa natoka naachia mzee katoto huyu first born. That is ilikuwa 2012 sasa. Nikiwa na mimba ya aka 2011, juu nilizaa 2012. Na niko na mimba ya miezi 2, natoka hapa tuko hadi Juja miguu. Haya, tulikuwa tunaenda kuchukuliwa kazi saa 2. Kwa hivyo lazima nitoke 5 ama 10:30 niende miguu. Nichukuliwe kazi, na hiyo kazi unalipwa 250.
Yes.
Ndio tena urudi na sapa. Ikiwa mmepewa kazi ya kulimia nini mahindi, ukiona mboga za ugali huko unachuna, unaenda tu kibai unga.
Unachuna. Unga.
Nikasurvive hivyo, mimba ikakuwa kubwa. Mimba ikiwa kubwa hivyo, mtoto akaanza kucheza kama ni mtoto mkubwa sasa.
Wacha.
Sasa nasikia kuna kitu kinakimbia kwa mimba, kwa tumbo yangu, kinakimbia kabisa. Sasa nikaenda kupigwa picha. Bado ni mimi najitafutia pesa, lakini mzee ameanza kuona vibarua. Na ninataka mzee wangu akae smart. Kwa hivyo hii 200 250 tunakula na ninamwekea. Alikuwa anavaa safari boot na jeans na t-shirt, na nilikuwa nambaia. Naenda kwa duka na nalipa tu kiatu 50 mpaka wakati nitamaliza kulipa. Nilikuwa nampenda sana.
Okay.
Alafu tena nilikuwa napenda mwanaume msafi.
Okay.
Hata kama mimi ni wa vibarua. Sasa nilikuwa tu namvalisha tu, hata kama ananitusi, ananichapa, nilikuwa tu namfanyia kila kitu.
Yes.
Hata kama ako kazi, naenda nambaia.
Okay.
Hata kuna mzee mmoja ako na duka Kabati, anajua hiyo story. Nilikuwa nalipa kwake, anaitwa Joel.
Joel, comment, Joel.
Joel wa viatu, Joel wa viatu, karibu sana. Nilikuwa naenda nalipa 50 bob 100, nikimaliza naendea safari boot hapo.
Wow.
Sasa nikaenda sasa mtoto nikafika nikuzaa. Pia sikuwa na pesa. Juu navalisha mtoto wangu huyu first born, second born nambaia nguo akiwa kwa tumbo na bwana wangu avae. Mimi nilikuwa navaa tule tu skirt tulikuwa twa 100. Unaenda unachukua ka skirt ka 100, tu slippers ama tu madhodoe twa 100 na t-shirt ya 70 bob.
Tumadonzo ni nini? Tumadonzo.
Tu viatu tunakuanga na tushimo. Tunauzwa 150, 100.
Oh.
Tu viatu wewe, sijui utakomentiwa venye tunaitwa na Kiswahili.
Watu waambie.
Tu Marina, sijui zinaitwa Marina, na zilikuwa zinavaliwa kitambo sana, ni kurudi zilikuwa zinaenda zikirudi.
Watu waambie Okay.
Sasa nilikuwa navaa simple, lakini bwana wangu akuwe smart, na mtoto wangu ya.
Yes.
Sasa nikafika wakati ninapata mtoto. Na huyu mtoto niye nitaname mama yangu. Juu wa kwanza nimename mama yake.
Kumbe huyu mtoto naye anataka kunisumbua venye nilisumbua mamangu nikiwa kwa tumbo.
Wacha.
Venye nilizaliwa na 4.5, mtoto wangu huyo.
4.5.
Yeah.
What?
Huyo anaitwa Wanjiku, second born ako grade 9.
Yes.
Juu first born ako grade 10.
Yeah.
Haya, nikamzaa. Kumzaa mtoto mkubwa, mtoto mrembo sana. Nikaanza sasa, nikagaiwa shamba na mzazi. So uko na mtoto mdogo, unaenda kibarua, ukitoka kibarua saa 7, unafua nguo, unaosha vyombo, saa 9 unarudi kwa shamba yako. Usiachwe Ulimalime, usiachwe ati wewe ni wewe wa mwisho ushago, watu wamelima wamepalilia.
Ulimalime.
Sasa usiku nikilala, nalala kama mtu amekufa. Tena mzee akuje na hasira na pombe amekunywa. Aanze sasa tunagombana huko. Haya, sikuacha bwanangu. Bwanangu akaanza kusumbuliwa na ugonjwa.
Ugonjwa gani?
That is, hiyo kitu ilikuwa imepotea kitambo, lakini sasa ikaanza kurudi normal.
Okay.
Time yenye tulipata mtoto wa pili. Na akanipia story, hiyo kitu ilianza ilipotea akiwa class 6 wakicheza ball, akagongwa. Hii vitu zenu sijui mnaitanga aje na Kiswahili, hii mbegu ya uzazi.
Oh, manhood.
Yeah, moja ikapotea.
Okay.
Na hakuambia mzazi. Mimi nikamwambia juu saizi imeanza kukusumbua, acha tushie na fadhi. Ama niambie madhi. Sasa step mother juu mama yake alipass.
Yes.
Akaniambia hapana. Nimekwambia hivi ukiambia mtu takutenda wewe. Nikamwambia sawa, nitanyamaza. That is 2012. Sasa nimezaa huyu mtoto second born. Hiyo kitu ikikuja kurudi mahali inafaa. Alikuwa ana sweat, uchungu, anatoa nguo zote, analala kwa floor. Sasa hata tumetoka ushago, tumekuja kurent kabati ka single room ya 1500. Analala kwa floor. Ananiambia lazima akunywe kitu itafanya alewe haraka juu ya uchungu. Unaona ni mwanaume. Ananituma kale kapombe kana kuanga na glass kama hii chupa ya glass kamesimama ni kama koti imeinuliwa hivi.
Hiyo hata sijui.
Hiyo pombe hiyo hiyo utakomentiwa. Sasa mimi naingia kwa pub na ananiambia enda ununue, hataki kujua ama niko na pesa. Juu ile uchungu imekuja, ni uchungu. Sasa ndio naenda kwa jirani wangu mwenye anajua hii story, anaitwa Mama Esther. Tulikuwa tunakaa plot moja. Pale barabara mzee, ukienda Sirota Kabati hapo, namwambia Mama Esther, ama watu wanamjua Mary Wajagi, Mary Wajagi. Bwana yake anaitwa Jagi. Naenda namwambia hebu nipe pesa ama unipeleke kwa pub niende baba mso pombe.
Yes.
Anakuja anakunywa. 3 days hataenda kazi. Sasa amekuwa mechanic wa motorbike. 3 days hataenda nini kazi, atakaa kwa nyumba. Haya, ikimaliza sasa kurudi normal ni sawa. Sasa anaenda kazi vizuri after 3 days, anatafuta chakula. Sasa akaanza hata ananipea tu pesa. Lakini hiyo time naenda sasa kufulia watu nguo, kufua nguo. Sasa ndio ikafika place inarudi tena kupotea, irudi kwa tumbo. Kwanza nikunywe tu maji.
Kunywa maji. We, hii inafaa tu ikunywe maji maana we sio rahisi. Umeona mengi. Apostle.
Sasa after inarudi sasa kupotea, irudi kwa tumbo, uchungu tena. Niendee pombe, akunywe, alale kwa floor 3 days.
Akunywe, alale.
Juu ana sweat. Sasa after hiyo ndio akaanza kujichukia. Nikampeleka kwa Pastor Kevin hapa Thika. Pastor Kevin nikampeleka kwake. Lakini Pastor Kevin mimi nikaanza kuona hii si kitu ya kawaida. Pastor Kevin tukaomba. Haya, nikaambiwa na watu tuende hosi, nikampeleka hosi Kenyatta. Akapigwa picha, akapewa siku ya kwenda kuchinjwa. Time yenye tulienda achinjwe ikapotea. Ikapigwa picha iko hapa, inapotea inaonekana hapa.
Wa.
Sasa akasema hata katakato mwili yake atakaa hivyo. Ndio akaambiwa na daktari, basi na wewe uachane na pombe.
Pombe.
Juu ukikunywa pombe sana, hii kitu itakuwa weak na itatobokea kwa tumbo na itakuwa kansa.
Wa.
Bwanangu akajichukia, lakini hakunionyesha. Sasa akaanza kukunywa kabisa, tukapata third born. Third born pia nikajilipia maternity na ni mimi nilikuwa na name watoto wangu. Sasa third born alikuwa sister yake.
Okay.
Haya, nikaenda hivyo nasuburiwa na miba. Kwanza na huyo na yeye nilikuwa nasikia kama ni vitu zinatembea kwa tumbo.
Kutembea aje?
Yani unasikia kama ni watu wanatembea, si miguu miwili, ni kama miguu 10. Unasikia kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Haya, mtoto third born.
Mtoto. Wa.
Naye nikamzaa na 4.5.
Wa.
Haya, hapo nikaanza tena shida ya ubu ya mtoto.
Yeah.
Ubu ikakuwa na crack. Sijui ama utaelewa crack, ni crack ama ni crack kubwa.
Mm. Mm.
Huyo before ni mzae akakaa chini nikiwa nimebakisha 1 week. I remember very well. Hii ni kitu inajulikana na wamama wote wa Zabuka, Wempa.
Yes.
Hiyo town inaitwa Zabuka.
Mm.
Akakaa chini.
Wa.
Mtoto niko karibu kumzaa, ako 4.5 na amekaa chini na amekataa. Tukakuja hospitali hapa Thika roundabout hapo kwa Wachira, Dr. Wachira. Nikakuja Dr. Wachira akang'ang'ana, mtoto akakataa. Na hiyo time mzee ametoka na ameniacha kwa plot.
Mm.
Hajulikani mahali alienda. Amechukua nguo zake, nguo kidogo na akaenda. Sasa nimeachwa single mother, single mother of 2 na niko na ball.
Mm.
Sasa kwa Dr. Wachira lazima askani nini nini na sikuwa na pesa.
Yes.
Sasa watu wote wa Zabuka wakachukua kitabu wachange. Sasa hiyo kitabu sasa hiyo kitabu ilikuwa inaenda na huyo Mary.
Kukuchangishia mchango.
Mary ni friend yangu sana kutoka kitambo.
Okay.
Huyo Mary Jerry wa Jagi, ako hapo Kabati. Wakachukua kuchanga, ndio Mary akaniambia pesa imeonekana. Nikiwa nimebakisha 2 days, sasa uchungu imekuja. Yule mtoto bado amekaa chini. Mimi kuenda kwa choo ilikuwa ile ya kabesheni ya kuskut. Kuenda damu ikajaa kwa choo.
Wa.
Na niko na uchungu ya mtoto. Bado kuenda daktari wakaniambia private naenda nakataliwa. Maragwa nikaenda nikapata daktari wamegoma. Murang'a hakuna daktari anafanya kazi.
Mm.
Kurudishwa hivyo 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 ndio ni Mungu tu, watu kuomba, mamangu, watu wengi, ndio Mungu akanihurumia.
Mm. Mm.
Nikaletwa, nikirudi hivyo nikaletwa kwa Simon, Dr. Simon ako hapo Kabati.
Yes.
Ndio nikazalia huko yule mtoto.
Wa. Wa. Wa.
Nikamzaa nikapata ni mtoto mkubwa, lakini time yenye nilipata ni msichana si kijana. Nikaachanisha mtoto, hata akipimwa kilo ni watu wengine walikuwa wamemsimamia.
Mm.
Nikaenda kwa bafu juu hata nikipata mtoto mimi nakuanga na nguvu ingine.
Eh.
Hata uniambie tuende miguu.
Mm.
Si unasikia wawili nimezalia kwa nyumba, first born na second born.
Eh. Eh.
Na ninazaa kwanza second born nilizaa peke yangu.
Ish.
Walinipata mpaka nimeoga.
Eh.
Nimezaa, nimekata kitofu, nimefunika mtoto wangu, nimempaguza na mimi nimeoga.
Wa.
Madhaini walikuja kunoko, walikuja kunoko wakapata ni chai najipikia.
Na uko tu sawa.
Juu mzee hakushindania na hakulala, alikuwa amelala nje.
Eh. Mpaka chai unapika. Na umezaa sasa hivi.
Wakapata mimi natetemeka juu ya baridi sasa, juu hata kuoga nimeoga na maji baridi.
Yes.
Sasa ni chai nakunywa.
Ish.
Madhaini watu wa kijiji walipiga duru.
Mm, si ndio?
Kushindwa mimi ni mtu wa kawaida ama nini.
Mhm.
Sasa ndio sasa tulikuwa third born. Sasa nikapata mtoto, mzee akajitokesha, nikiwa ni sasa nimekaa.
Mm.
Ndio akajitokeza akakuja, akapata nimepata mtoto, akanihiuhiria kidogo, akatoka tena, akaenda.
Mm.
Mimi nikaanza kuenda mjei.
Mm.
Mtoto naachia watu wao wawili wanaenda shule, naachia watu wa plot, naenda mjei. Nang'ang'ana na mjei, nang'ang'ana.
Yes.
Mimi juu napenda ndoa sana, nikapigia beshte yangu akiwa Ruaka, nikaenda kwake Ruaka na watoto wangu watatu, anaitwa Liz.
Mhm. Mm.
Ama TikTok anajiita Kairitu ga Kabete.
Hapo TikTok.
TikTok Kairitu ga Kabete.
Eh.
Nikaenda kwake, by the way napenda Liz sana juu alini host na watoto wangu watatu wakiwa na beshte yake anaitwa Nyambu.
Okay. Mm.
Nikaenda nikakaa huko. After nimekaa ni wakanionyesha vibarua za kufua nguo nini, lakini nilikuwa nafua nguo ananiambia nijiwekee hiyo pesa ndio nikienda home nifanye kazi.
Mm. Mm.
Na walikuwa wananipea chakula na watoto wangu wananibaia hadi nguo. Liz, God bless you so much.
Mm.
Sasa after that nikaona tu na miss bwana wangu.
Okay.
Hata kama ananifanya analala nje nampenda.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka sasa Ruaka nikarudi Ushago.
Kwa mzee.
Kurudi nikapata sasa anafanya mechanic kwa bado ya motorbike kwa garage ya wenyewe.
Mm.
Kamwambia bwanangu, nimekuja na pesa. Tunaweza angalau anza kagaraji yetu. Tukaanza garaji yetu Makeji. Before ufike Kabati, ukitoka mnaitaga high level inaitwa Delview. Ako katauni kako hapo Bere. Tukaweka kazi yetu hapo. Hey, mzee ndio akatolerate sasa, akaona nampenda kabisa. Sasa akaanza kukunywa wasichana, ndio nikapata bole ya nne. After nimepata bole ya nne nikapata bado kadem.
Eish.
Lakini kwa huyo mtoto nilipitia juu bwanangu aliniambia either nitoe mimba. Na mimi nikamwambia sitoi. Juu ni wewe unaniambianga unataka watoto, huwezi niambia unataka afu tena uniambie ni abort. Sita abort. Na sitakuwa muuaji mimi. Tukang'ang'ana na mimi ni mimi nimemwekea garage, ananionyesha life life hadi na wasichana sasa. Mimi nikaona juu nikaanza hoka. Hoka hapa Gatonye. Hapa Del Monte. Nikaanza kuuza tuswiti nini, najiwekea tu pesa na ninaingia chama kwa mama. Nikaona niko na 50,000. Nikasema juu niko na bola niko na 50 sitanunua nguo. Juu najuanga tu ni mimi najipelekanga maternity, labda atachange juu nimemwekea kazi na pesa yangu. Haya ndio nikateremka ushago, nikaambia baba yake. Baba ananipenda, nampenda till now. Namwambia baba, kuko hivi na hivi, juu kuna ananitesa sana, mimi nataka unionyeshe place na jenga. Baba akanionyesha, akaniambia mama Mso utajenga hapa. Mimi nikanunua mabati, mishumari, nikajenga kanyumba ya kulalisha mabati ya room mbili. Na nikaweka hadi stima. Stima nikavuruta kwa mother in law. Nikaweka, nikaanza kukaa. Haya. Kwao nyumbani na hapa tulikuwa tumeweka kazi ni place karibu sana, lakini haku anaenda anakuja home. Mimi akanipata hadi nilijenga. Akakuja akaanza kukuja hivyo once once, anarudi kazini, namuomba pesa, sometimes ananipea, sometimes ananinyima. Na mimi nasema bado nitang'ang'ana na vibarua. Na bado nambaia nguo. Sasa bado nanunua nguo.
Hata akiwa na hiyo kazi yake.
Jua anajiachilia na bado nataka nikiitwa praise na bwana yako.
Ana shine.
Hapo sana, hapo sana. Napenda hivyo sana. Sasa bwanangu, ikafika place nimeenda kupata mtoto. After kwenda kupata mtoto, hospitali pia zilikuwa zimegomwa. Sasa mahali nilipelekwa St. Pauline, iko Zabuka. Kupelekwa huko Wempa. After kupelekwa akasema juu nitalipa green kuzaa. Juu alinihurumia amesikia mtoto wa nne nini brabra. Na nikamwambia sina pesa, nikapata katoto kangu. Unasikia mtoto nimepitia, kuna nachapwa na hii miba yake, anajaribu kuniua. Sasa after kupata mtoto akapigiwa simu nikiwa kwa kitanda, akaambiwa Njuguna, unajua Marion? Namjua. Ni nani? Ni bibi yangu. Nilikuwa nataka kukwambia amepata katoto kasichana, sasa nataka pesa ya matane.
Internet.
Alimwambia, aliuliza daktari, ni mimi nimezaa? Nataka kukuuliza swali, ni mimi nimezaa?
What?
Itisha mwenye umezalisha.
Eish.
Daktari akaniangalia, akanihurumia, akaniambia sasa hakuna kitu kingine siwezi kuachilia. So unataka green. Nikachukua kasimu yangu kababe, nikapigia kina Riz, huyo sasa kairetu akafete wengi mabeshte zangu, wakaniekea chenye mtu alikuwa nayo. Ikafika ngiri 10, nikalipa ngiri 4. Sikuwa na mtu wa kunikujia maternity. Nikapiga simu kwa mtu wa motorbike tunamuitanga Karaga Chapo, akanikujia, anabebanga kabati pale juu stage ya Kagodoini. Akanikujia bag mgogo, mtoto wangu hapa na karai. Nikaenda nikapata mzee ameenda home, amekunywa, amelala na watoto huko, amekunywa. Amelala mpaka na viatu.
Eish.
Mimi nikaingia kwa nyumba. Nikaanza tu kujitayarisha. Mimi sijawahi kaa ati venye mnasemaga wa mama ati bwana wako anaingia kukupikia. Watu wa Mungu, respect your husband. Guy. Mimi Ati niko mshaire, niko na katoto.
Bwana hajawahi kupikia hata siku hata moja. Hiyo ni story.
Hiyo ni story. Unaingia kitchen juu watoto wengine wanataka kukula the same same day. Lakini nikapata sasa hiyo siku after kwenda home mother in law amepika. By the way, father in law alikuwa amenichinjia mpaka kuku. Nikakula, nikalala, nikaambiwa na kina father in law usijali, asipokusaidia tutakuwa tukikusaidia. We mtoto akakuwa 2 weeks, 3 weeks. Bwana yangu juu nilikuwa nampenda, alikuwa anajua hadi pin ya M-Pesa. Akaniambia nimpe simu aende anibaie bucket za mtoto na ile pesa nilibakisha. Mzee wangu kutoka na simu Hivyo. Let me tell you, hakurudi. One week. Alienda na simu na pesa na sina chochote, karai niko na moja ya mtoto, so imebidi mpaka nguo navulia bucket za kuomba huko ushago.
Kai.
Sina otherwise. Akakuja after one week.
Wa.
Alikuwa amefuga mpaka kazi sasa na akaenda na simu. After one, nimetumana mpaka kazini hayuko. Akakuja, nikamuuliza, "Njuguna, umekuja? Eh, sawa, umefanya vizuri, nipe simu yangu." Akanipia simu, kuangalia mpesa hakuna chochote. Nikamwambia, haki huku niletea nika cool down. Haki bwana wangu huku nibaia karai za mtoto, ulienda tu umeenda. Kaniambia, nimekwambia tusibishane na usiniulize mambo na pesa. Nikamwambia ni sawa. Mtoto akamaliza 3 weeks, mzee anakuja akienda, akamaliza mwezi akiwa na mwezi mmoja na wiki moja. Ndio sasa nikamuuliza sasa na ukali, "Njuguna, ulipeleka wapi pesa yangu?" Aliniambia, "Ngojea nikuonyeshe." Kulikuwa saa 3 usiku. Akaenda kwa fadhi kwao sasa. Akaenda akaambia mother huyo stepmother, "Madhi, kuna kabao nimekuja nayo na ninataka badala ya kuwakishia Wangui moto asubuhi na ya kuni na mtoto kitofu yake inatoa damu, nataka unipee panga nikatakate uto tubao niweke kwa jiko niekelee makaa juu kesho asubuhi."
Yes.
Madhi akamwambia, "Sasa Njuguna, panga yenye naona ni panga sharp ya kukatakatia ng'ombe maja." Akamwambia madhi, "Wacha nikatakate nitakuletea asubuhi." Juu najua fadhi ndio anaendaga kukatakata majani ya ng'ombe.
Yes.
Mimi nikiwa nimekaa kwa kiti na mtoto wa wengine wamelala, nilisikia sasa zile sauti nilikuwa nasikia zamani nikiwa mdogo.
Yes.
Nikasikia nikaambiwa, "Wangui umeisha," na Kikuyu sasa. "Wangui ni wathira, Wangui umeisha." Niliweka mtoto kwa kiti, nikaamuka. Kuamuka kwenda kufungua curtain, ndio huyu napanga amekuja kuniua. Juu alikuwa amekunywa kidogo, nikamvurutanisha nje, akaaguka. Juu kulikuwa kuna nini, kuna manyunyu manyunyu. Akaaguka, akaaguka, akaamuka na ile panga, akanipiga zuipu hivyo mnaitaga hiyo.
Sweep.
Yes, nikaanguka. Unasikia niko mshaije one month one week. After kuanguka nikafuguka mifupa, bleeding ikaanza sasa, strong bleeding, na sina nguvu, sikuragi vizuri juu alienda. Sasa after kuanguka ndio akachukua panga, nikaona huyu ni bwana wangu ananipenda, hawezi niua. Nikiona kama ni ile ya jokes, akakata hivi, akienda kunikata, nakumbuka ni hii sikio, nikafanya hivyo, akakata chini. Nikaona ni ukweli sasa huyu ataniua. Panga imeenda mpaka kwa matope. Hapana, hii si jokes.
Yes.
Ndio sasa Mungu akanipea nguvu, nikamshika ile mkono. Unaona ninakuanga na shida ya ubu ya mtoto, akanilalishia mguu, akanikanyanga tumbo, mkono mmoja akaninyonga. Sana hii ingine iko na panga. Sasa nikapiga duru nikasema, "Mami, mam, nitakufa mkiwa huku." Sasa na Kikuyu. Ndio madhe wakakuja, mzae akakuja, akarukia kwa fence. Madhe akazunguka hivyo. Akakuja. Mzae akamuondoa juu yangu. Akamwambia, "Wewe unataka kuwa mtu msheire? Si beta mimi ungeniua mimi ama unichape mimi. Unaulizia msheire nini?" Akamwambia, "Ikiwa nataka kuua huyu hadi wewe ningekuua." Kaambia babake hivyo. Ako na ile bitterness ya ile ugonjwa. Yaani nilikuwa naona kama anatafuta chenye inaweza muua.
Yeah.
Sasa mimi akachukuliwa na watu wa kijiji akapelekwa polisi. Polisi wakasema wanatakaga kitu imetendeka, si ati waende waseme. Ilikuwa inataka kufanyika, wanatakaga kitu ishafanyika.
Ishafa, kani kukatwa umekatwa.
Umekatwa. Mzee akapiga simu akaambia madhi, "Chukua Wamso na watoto wakuje huko kwangu." Ukikuyu sifai kuingia nikiwa msheire, nikiwa na katoto kadogo sifai kuingia nyumba ya father in law.
Okay.
So mimi watoto walichukuliwa wengine watatu wakawekwa kwa father in law, mimi nikapewa kitchen.
Okay.
Nikae kitchen. Haya, after kupewa nikae kitchen, na Njuguna naye akaachiliwa na akakuja kulala huko kwangu bwanangu. Asubuhi father akaniuliza, "Mama Mso, juu ni wewe uliniomba place ya kujenga na ni wewe umejenga na pesa yako. Nilikuwa nataka kukuuliza, nikiweza bomoa hii nyumba juu Njuguna alinitusi jana, naweza fanya makosa?" Mi nikamwambia, "Baba, huku ni kwako. Na mimi nimeoleka na kijana wako. Na ni ukweli ni mimi nilijenga. Venye unaweza ona vizuri kufanya unaweza fanya."
Unaweza fanya.
Mzae ananipenda na aliniuliza tu akiwa chini.
Mm. Mm.
Akaniambia atawaambia watu wa Muhiriga, watu wa Muhiriga ni watu wa boma yenyu, wazee wa boma.
Okay. Mm.
Nikamwambia ni sawa. Na baba akaita mafundi asubuhi.
Eh. Eh.
Mafundi wakitoanisha mabati wakapata Njuguna ako huko ndani. Njuguna bwanangu ndio akachukua nini? Axe. Inaitwa hiyo.
Shoka.
Akasema atakata baba yake. Fundi mmoja akasimama mbele akamnyang'anya. Baba alitoa maneno makali na akamwelekeza hiyo maneno. Juu unaona sasa huyu mtoto ametolerate. Ndio after amefanya hivyo nyumba yangu ikatolewa kila kitu, sasa ikaachwa skeleton ya bao. Mnaona vitanda yangu ilikuwa hapa, watoto na watu wa kijiji unaona wanajua story, kwa hivyo watakuja waone.
Mm. Yes.
Nilikuwa na hang nguo, kiti, na mimi nikasema hakuna kitu naenda kuchukua.
Mm.
Sasa watu walikuwa wanakuja kujiangalilia. Mimi brother yangu nikamuita. Akaambiwa story venye kulienda. Na yeye brother yangu akaniambia, wewe na sister zako hao wengine wawili wamepotea kwa mabwana zao kwa hapo. Sasa mimi venye brother yangu aliniambia nikaona kama amenireject pia yeye nisiende home.
Mm.
Juu nilikuwa namwambia nataka kwenda home.
Yes. Mm.
Nilikuwa na dhao moja wa watu wa kijiji walikuwa wamekuja kuona mtoto wa 100, 200, nilikuwa nimejiekea. Nikaambia Mungu, hii pesa nitaenda nayo mali itaishia na kufia hapo.
Yes.
Na mimi nikachukua watoto wangu.
Katoka.
Katoto kaka kadogo mbele, huyu mwingine nimezalilia nyuma, hao wawili wanakaa mapacha, grade 10 na grade 9 saa hizi. Tukaenda. Pesa yangu nikawanunulia, nakumbuka vizuri sana, chafua ni madazi na supu.
Na supu. Mm.
Nikapewa change. Tukapanda gari, pesa yangu iliishia Marurui. Si mnajua Marurui?
Maroro ya hapo chini.
After imeishia Marurui kulikuwa saa 4 usiku.
Mm.
Nikaenda hapo Marurui kwa hiyo kisiweji kikubwa, kuna kuaga na bridge.
Mm.
Nikatoa vitu zangu zenye mnajua mimi ni wa wapi, nikaziweka hapo chini ya bridge.
Mm. Mm.
Nikasimamisha watoto wangu hapa wawili mbele, mmoja kwa mgongo, mwingine mbele.
Mm.
Ni sasa nilikuwa nataka sasa nijiue na watoto wangu.
Yes.
Juu imezidikana sasa tangu nizaliwe till now mashida hapana.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na wazee wawili walikuwa wanapita, mmoja alikuwa mlevi na alikuwa amebeba mkate.
Mm.
Sasa ndio nirushe watoto na niwafuate na wao watoto wengine.
Mm.
Sasa ile sauti ikakuja tena.
Eh.
Ikaongea, watoto wakasema wao wakubwa, "Mom, kuna earthquake." Nao wazee wawerevu wakasema, "He, kwani Mungu anatukujia leo?" Akiwa na huyo mmoja akiwa na mkate.
Eh.
Lakini hawajasikia sauti. Mimi nimesikia sauti, wao wamesikia earthquake.
Eh. Eh.
Ilisema Wangui ndirĩkĩtie nawe, na Kiswahili ni kusema Wangui sijamaliza na wewe.
Mm. Eh.
Hiyo sauti ilinifanya nisikie kama nimezaliwa upya.
Mm.
Nikasikia nguvu ingine.
Eh.
Nikasikia hata hakuna haja ya kujiua.
Eh.
Nikachukua vitu zangu.
Mm.
Nikasema naenda, sasa imefika saa 6 usiku.
Mm.
Naenda place yenye sijui. Ndio nikaenda huko Marurui, huko tunyumba twa mabati tumejengwa. Huko kuna kuanga tunyumba single tunakodeshwa na nyuma ni sewage imepitia.
Mm. Mm.
Nikaenda huko.
Mm.
Hapo Marurui dispensary ya Marurui uingie. Nikaingia huko. Nikanock nyumba za watu na sijui watu. Sasa nimepata nguvu ingine.
Eh.
Nikanock watu wakatoka, nikawapea story yangu.
Mm.
Wakaniambia hebu tukupeleke kwa mzee wa kijiji mwenye anasimamia hii kijiji.
Mm.
Nikapelekwa kwa mzee anaitwa Babu.
Mm.
Babu na familia yako mahali huko, nimewasalimia sana, mnajua hii story.
Comment.
I salute you Babu.
Eh.
Nikaenda nikaitiwa Babu, nikalala kwake. Asubuhi kuna mama alikuwa anashukana nywele hapo nje, alikuwa anaitwa Mama Shiko. Mama Shiko mahali huko, God bless you all.
Eh. Eh. Eh.
Mama Shiko akaita wamama wengi, wakanichukua, mmoja akanipea godoro, mwingine.
Mm.
Hiyo time Mike Sonko ni alikuwa governor.
Okay.
Mike Sonko akapigiwa simu, nikaanza kupewa chakula zenye watu wenye hawana nguvu wanapeangwa, nikaanza kuhesabiwa, mchele ikikuja napewa.
Mm. Mm.
Mimi wa mama wakarenti kanyumba.
Mm.
Na mimi nikakaa sasa nimefika.
Tajiri sasa.
Sasa hata kama nalala chini, nakula, najipikia, nakula vizuri.
Eh. Uko na kwako. Mm.
Alafu hawa watu nikienda vibarua za nguo wananiangalilia watoto vizuri.
Okay.
Mimi after that sasa watu wa kijiji wakagojea nipone roho, wakaniambia, "Marion, si sasa angalau unaweza tupea namba ya mtu mmoja tunaweza shika apigiwe simu aambiwe mko uhai na watoto."
Yes.
Juu sasa natafutwa, nasikia natafutwa mpaka kwa redio. Na sasa sitaki kuse. Sasa ndio nikapigia brother yangu, nikamwambia, "Sam, mimi niko sawa na ninakaa Marurui." My brother ni first born na mimi last born. My brother alitoka huko Wempa na motorbike hiyo time hadi Marurui. Kakuja akanipata akalia, akanipata tuko wazuri na watoto. Huyu mtoto mdogo alianza hadi kukuruma, kutembea venye mtoto anatembeanga na nini before akuje amke aende.
Kutambaa.
Kutambaa. Akaanza kutambaa. Msijali, si kusoma, si mnasikia nilifika class 7. Sasa ni Mungu ana sijaiongea Kiswahili hiyo masaa yote.
Ni neema. Hapo kwa madhabahu ya Mungu.
Neema ya Mungu. Haki, haki. Sasa mtoto hiyo akitabaa hivyo, brother yangu akapata tuko sawa, mtoto anatabaa. Akaniambia, "Sasa nimerudi." Nikamwambia, "Ndio uambie madhe tuko sawa." Haya, kuna mahali nilikuwa nimeshika kazi ya kufua nguo, huyu msichana alikuwa Saudi Arabia. Alikuwa akitumana nguo za watoto wake, anatumana za watoto wangu. Sasa nakaa maisha mazuri sasa.
Kuliko hata kwa bwanako sasa.
Sasa nakaa vizuri, lakini bado na miss bwanangu.
Ash.
Juu sasa.
Sasa wewe sasa. Sisi nafikiri tushatoka huko, tena turudisha huko.
Bado na miss.
Huyo ni shetani.
Brother yangu akirudi home, nikamwambia, Nikamwambia brother yangu, "Enda uambie Njuguna.
Huyo ni shetani.
Njuguna mlimuona after tumebomolewa nyumba?" Akaniambia yeye anakaaga kwa kazini yake hapo area kwetu. Nikamwambia brother yangu, "Enda umwambie na miss na ninampenda." Hey, wali sasa after one week walinikujia bwana yangu na brother yangu.
Jesus Christ.
Akakuja na tuktuk, nikabeba tu vitu twingine twingine nikaacha.
Unarudi kwenye ulikuwa unataka kukatwa.
Aya, nikarudi sasa.
Haki mapenzi wewe.
Haki mapenzi wewe.
Penye ulitoka. Tunataka tujue.
Nikarudi. After nimerudi sasa bwanangu tukakaa 1 week, 2 weeks.
Umesahau vitu zote amekufanyia.
Akaanza madharau tena. After ameanza madharau one week, like one month, nikachukua watoto wangu tena nikarudi kwa Liz huko Ruaka. Liz, mahali huko nimekusumbua, lakini one day one time sitakwambia kitu, acha tu ninyamaze. Nikarudi kwa Liz sasa na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Liz akanichukua bado tukakaa tukapeleka watoto Gasarage Primary. Naona hiyo iko na hapo Ruaka, sijui Mudhara, sijui inaitwa aje. Watu wa Kasharage mnasikia hiyo shule watoto wangu wamesomea. After wamesoma, nikasikia sasa zile sauti, zile sauti. Bwana wangu akanipigia simu, nikampigia, akaniambia, "Rudi pia mimi nakumiss tena." Nikamwambia, "Na mimi nikirudi utanitesa tena?" "Hapana, Wangui, nakupenda, sitakutesa." Nikamwambia, "Sawa, nakuja." Lakini ukikuja, in quotes, usikuje na huyo mtoto mdogo. Umtupe, sitaki kuona huyo mtoto mdogo. Juu nilimchukia akiwa kwa tumbo. Nikamwambia ni sawa. Mimi ni nani? Nikaacha watoto wawili juu walikuwa shule, nikaenda nao wawili wadogo. Liz nikawaambia narudi, na nilikuwa najua sitarudi. Sasa nyinyi Liz mlee hao wawili. Sasa mimi nikateremka nikafika flyover. After kufika flyover nikachukua huyo mtoto nikaambia watu wa motorbike, "Si mnajua mahali nimeoleka ni pale? Si mnajua bwana yangu ni anawatengenezeaga hizi motorbike? Mchukue mtoto mpelekee Muiru." Muiru mnamuitaga aje na Kiswahili?
Mwiru aje?
Ezini. Bibi ya brother ya bwana Semeji.
Shemeji.
Mpelekee semeji wangu ako huko. Sasa nimeenda kutupa huyu mwingine na sisemi. Nikaenda miguu, nikaenda miguu, nikabebwa, nikapewa lift. Sasa nilikuwa nataka si kumtupa hivyo, nimpeleke children's home. Nikaenda Kagema, hadi Kagema. Kwenda Kagema nikaingia huko children's home. Nikaulizwa maswali, nikasema mtoto si wangu, nimemuokota, hata sijui kuona, mimi niko na watoto wengine watatu, so siwezi lea mtoto mwingine, sina nguvu. Wakaniambia, "Umeokota wapi?" Nikapeana story hivyo za uongo. Lakini angalia mtoto wangu, nasikia machozi nataka kudondoka. Naambia Mungu, wewe nipe nguvu. Haya, wakaita children officer wa Murang'a. Juu wakasema lazima ikiwa kwetu ni Kabati, lazima niitiwe children's home mwenye ako Keno kwa DC. Sasa nikaitiwa huyo children officer akakuja, akaniambia nipande gari yake wakiwa na driver wake, tukapanda tukapitia hiyo Ndio tupeleke sasa mtoto Kandara. Before tufike Kandara, tukapitia hapa De'Mathew alikufia hapo Del Monte. Wakasema kuna ka meeting wanataka kuingia kwa hiyo hoteli. After wameingia, nikanyonyesha mtoto wangu haraka haraka. Namwambia mama sijali, nakupenda, ni baba akupendi. Namnyonyesha haraka. Nikiwaona wanakuja, natoa mtoto matiti, namshika, najifanya sasa mtoto. Sasa madamu ananiuliza, Mario, na mbona huyu mtoto ali? Huyo children officer wa Murang'a. Na mbona huyu mtoto ali? Namwambia sijui ama ni some hours nimekaa naye tangu nimuokote sijui. Ndio tukaenda tukapitia hivyo tukatokea barabara ya Gakoi. Ndio tu sasa tufike Children's Home hiyo Kandara. Tukafika tukapatiana mtoto. Nikaambia mtoto bye. Mtoto akavalishwa tu apron. Tulikuwa watoto wadogo walikuwa wanavalishwa uto tu apron. Sasa huyo mtoto hata huwezi mjua some minute akavaa. After kuvalishwa mimi tukaenda wakani drop Kabati. Nikaenda. Mzee akakuja jioni. Hata hawezi niuliza mtoto wako wapi. Hao wengine nilimwambia nimeacha tutawaendea tukitafuta shule. Haya, amenipata na third born. Aniulizi fourth born ako wapi? Junior alikuwa ameniambia ni mtu.
Mtupe.
Haya, tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili. Huyo semeji wangu akaniuliza, Wangui ako wapi mtoto? Akamwambia sijui, aliniambia nimtupe. Akaniuliza ulitupa mtoto wapi? Nilimpeleka Children's Home kwanza na ukali. Sasa unamtupa juu ya ndoa? Eh, napenda bwanangu.
Ai.
Akaniambia hapana, hakuwezi kaa hivyo. Usiku nikilala nikaonyeshwa mtoto wangu akiteseka. Na mimi nikaamuka asubuhi, nikaambia semeji wangu nipelekeni niendee mtoto wangu. 3 days now. Akachukua mama mwingine anaitwa Mama Julius. Mama Julius mahali huko mkiwa na semeji, nimewasalimu sana na mbarikiwe. Wakanichukua tukaenda Kandara. Kwenda Kandara ndio akapigiwa simu ma children officer akaambiwa Marion mwenye mlileta mtoto na yeye story ya kusema ati aliokota saizi anasema mtoto ni wake. Children officer na yeye ni mtu wa Mungu, ako na revelation. Alikuja tu na gari na akasema nilikuwa najua mtoto ni wake. Hata sikuulizwa maswali, alisema mpeni mtoto wake.
Okay.
Kwanza nikapewa charge, nikaulizwa utajua mtoto wako nikikwambia uchague. Nikawaambia yeye connection yangu na watoto wangu, nikimkaribia mtoto wangu atalia na nguvu. Nikawekewa watoto 10 hapo. Nakwambia watoto wenye hawana wazazi ni wengi huko. Nikaekewa, kuwekewa tu hivyo, kumkaribia mtoto wangu akalia kilio, Nikawaambia huyu ni yeye mtoto wangu.
Wacha.
Nikapewa mtoto wangu tukaenda home. After tumeenda home, sasa mzee akaanza madharau kabisa. Kabisa. Mzee sasa akaanza kukunywa kabisa juu ya ile nini, akajichukia. Sasa watu wao by the way wanasemaga ni mimi nilimpea stress, akakunywa. Sasa hata hiyo ingine ya Kikuyu nilisema kijana wenyu alikuwa na hiyo ugonjwa na stepmother nilikuwa nimemwambia, my friends walikuwa wanajua hii story, lakini alikuwa ananiambia nisiambie watu wao.
Okay.
Kwa hivyo watu wajue si stress. Unajua ndio ukunywe hii maji lazima ukuwe uko na kiu.
Yes.
Kwa hivyo kuna chenye kilikuwa kinasababisha akunywe hiyo pombe na ni hiyo ugonjwa. Sasa ndio akaanza hiyo kitu, akaanza sasa kukunywa pombe, ajipendi, anataka kukufa yeye. Akuli, nimekaa nika natafuta pesa na akuli. Ananiambia, mimi nikiona pesa ya nini ya chafua na ya pombe sinanga maisha. Naenda namuongelesha. Ikafika place sasa nikamwacha, ikabidi nimwache, nikakaa peke yangu. Sasa ikafika place mamangu ameitikia kuniambia nikiwa na watoto wanne mimi ni nani.
Oh, so ndiye akakupea the whole story.
Wakanipea the whole, walikuwa wananipea hii ya kunyonywa na nyoka, lakini walikuwa wanaficha hii ya mbegu sana mpaka watu wa kijiji sana.
Oh. Na sasa hapa venye umeolewa na umekaa hivi, hiyo nyoka haijai kuja tena?
Haijanipata tena.
Okay.
Haya, sasa mimi uniambie hii kitu, wamenyamaza na mbegu. Sasa wataki kuniambia ni nani, mimi ni nani.
Yes.
Na bado nikiteseka hivyo vyote naona story ya mtu. Wewe ukinikaribia nitakwambia mambo zako na sikujui.
Wacha.
Na madhe watakagi kuniambia mimi ni nani.
Yes.
Ndio madhe wakaitana, wakanitia wazee wa kijiji, wakanipea story sasa vizuri. Wakaniambia nimezaliwa na mbegu. Na wakaambiwa jua wako wanataka huyu hiyo mtu wa kupiga mbegu, wanataka mnabii. Juu hiyo zamani walikuwa, yani watu wanajua, wanafikiriaga mtu wa kupiga mbegu ni mbaya. Huyo si mbaya. Huyo hata kwa maandiko haja nini, haja tusiwa, maneno yake haijaongeleshwa na Biblia vibaya.
Mhm. Yes.
Mchawi ni yeye mbaya.
Mm.
Sasa madhe akasema wanataka mimi nikuwe mnabii.
Okay. Mhm.
The other side nikuwe pastor sasa, mnabii wa Mungu.
Okay. Okay.
Ndio sasa wazee wakasema lazima, na mabishop wakaitwa, lazima niordainiwe nini nini, hiyo kitu ikapangwa na before niordainiwe kukasemekana bwanangu ako uhai, siwezi ordainiwa nikiwa single mother.
Mm. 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 Mm.
Tukachukua miguu na pastors, bishop, tukaenda tukampata kazini, bado mlevi bado.
Mm. Mm.
Akaulizwa, akasema hatuwezi rudiana na Wangui, mimi nilimfugua hata kama ni kuoleka ole, hata kama saizi mimi najuanga anakuaga na hiyo kitu ndani yake, hata kama mnataka kuwe pastor ni sawa.
Aolewa. Mm. Mm. Mm.
Juu mimi venye mwanaume anaendaga kuchiti na hapo nje, nilijua bibi yangu ako na hiyo kitu juu nilikuwa napanga na msichana tutachiti, nitalent hao yake, nikienda jioni bibi yangu ananiambia.
Mm. Mm.
Na hakuna mtu mwingine nilikuwa nimeambia. So mimi najuanga anakuaga na kitu ndani ya.
Mm. Yes.
Akawaambia akiwa hapo kwa garage, edeni mfanyie kila kitu, lakini mimi nimemfugua.
Mm.
Hata kama sitawahi oana, nitakaa nikijua hata akioleka niko na watoto, lakini bibi ni yeye alienda.
Mm. Mm.
Akaambia wachungaji hivyo, akasema hakuna kusimamisha. Nikaordainiwa na mimi nikakuwa, na nikiordainiwa nilikuwa nimeanza church already.
Oh, already.
Hii church haikuwa na cover, haikuwa na jina, nilikuwa mimi nahubiria watu, naombea watu, napea watu huduma.
Mm. Eh, okay. Oh.
Lakini mimi hata spiritual father ati pale from mwanzo kuwe na spiritual father, hapana.
Mm.
Mimi hata bishop mwenye alikuja, walikuja kuniordain, walipata mtu ako na church.
Mm. Oh, already uko nayo.
Ni jina, ni jina tu walinipea ya church.
So kumaanisha hapa tu ukipitia mambo yote ulikuwa bado unafanya ministry. Unaomba, unafanya nini?
Hivyo naletewa mtoto mgonjwa namuombea.
Okay.
Kwanza sometimes nasikia sauti inaniambia chukua maji.
Mm.
Kunywa.
Mm.
Kunywa mara mbili. Hiyo ingine patie mtoto akunywe.
Mm. Mm.
Nawaambia endeni home. Sasa vitu si hata mimi sikuwa najielewa.
So hiyo shetani ingine iliacha kukuandama.
Sasa imeacha, sasa nimeanza kusikia hizo masauti sasa.
Okay. Mm.
Fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
After nimeordainiwa sasa nikakuwa tena powerful juu nimejijua.
Mm.
Alafu napenda zile si kuombea church sana.
Mm.
Mimi napenda kwenda kwa mlima.
Okay.
Na si mlima kama Heaven's Gate tuko wengi.
Mm. Eh.
Kwa nini? Kwa desert. Hata saa hizi mahali naendaga mkiwa mmelala 5 nakuanga nimeamka mimi.
Oh. Mm. Eh.
Kuna uwanja naendaga kuomba.
Mm.
Naonyesha watu tu mimi siwezi wasaidia. Endeni kwa ile uwanja, upige duru, uombe, uambie Mungu chenye unataka atakupea.
Mm. Yes.
Sasa mimi ni after kuordainiwa mambo ikaenda mzuri.
Mm.
Nikiordainiwa wiki ya kwanza hivyo nikaona jamaa.
Mm. Eh.
Jamaa akaanza kunikatia. Sasa mimi ni pastor, nimeona jamaa na jamaa hajaioana, na mimi nilikuwa nimeambia Mungu sitaki kulea mtoto nikiwa single mother, watoto wangu.
Mm. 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 Mm.
So sasa niko na watoto wanne, nimeona mjamaa hajaioana, watoto wanne hawayuni, pia nyinyi mtabarikiwa hata kama pia nimepitia.
Mm.
Na mjamaa tukaoana na mzazi, nikatangaza harusi, tukachukua ile kitu mnachukuanga kale kakaguo, kale ka kitabu chague material.
Na harusi ama hivi hivi tu? Mm. Mm.
After tumesema hivyo, alikuwa anasoma church.
Mm.
Church yao ilikuwa inaitwa Guy, inaitwa aje? AIC. Na mimi nilikuwa church ya Wakorino na yeye kwa AIC. After tunataka kutangaza, na madhaini alikuwa ameniitikia, sijui spirit gani kamshika. Maneno ikaanza. Harusi kasimama.
Ikastopishwa.
Siendi kwake na watoto wanne.
Ish.
Na yeye kijana akasimama na mimi akasema atanioa. After kunioa sasa maneno ikaanza. Kijana leo ako kwangu, kesho ako kwa mama yake.
Mhm.
Mateso ikaanza.
Mm.
Mama yake anitaki. Mama yake hata ananitusi, anaongea vibaya kunihusu. After that, kijana anakuja, kijana tukakaa for 2 years sijamzalia.
Mm.
Akaanza kuambiwa na watu, si tulikuambia tu utamlelea watoto hata kama ni pastor hawezi kuzalia nini.
Mm. Mm.
Mama yake aka time kulikuwa chache, watu walikuwa wamekuja mpaka na magari kusema wameona Mungu. Hiyo time alikuja kwa church akasema lazima niachwe na kijana wake na anitaki kwake. Akatoa kitambaa juu ni Mokorino, akaigongesha kwa madhabahu na church imejaa hivi.
Mm. Mm. Wow.
Watu wakastuka, wakashindwa, Pastor ni Kunaenda aje?
Kunaenda aje?
Pastor ni anatuombeanga venye tunamrespect. Sasa huyu naye ni nani?
Yes.
Sasa mother-in-law akachukua kitambaa yake na akaenda. Sasa kijana wake akasimama kwa church akasema msijali, ni maadhi na ni venye atakagi huyu bibi yangu. Haya, church ikaisha hivyo. Yaani tukamaliza church jioni hivyo.
Yes.
Kila mtu akaenda zake. Maneno bado haikuniacha. Madhe anaenda anaongea matope. Nikapata ball. Kupata ball, alikalisha kijana wake chini akamwambia ball si yake.
Ash.
Hiyo ball si yako, hiyo ball ni ya bishop wao, hiyo ball ni ya wachungaji wenye wanaendanga nao huduma. Unabebanga ujinga sana. Mtu anapigiwa simu usiku aende aombee mtu, unaambiwa ameenda kuomba na ameenda umaraya.
Wa.
Sasa kijana juu ni yeye kijana kwao, akakaa ameshika mamake. Anasikia venye mamake anasema.
Anasema.
Ikabidi sasa ananiacha anarudi. Mimba ikakuwa kubwa, nikaenda medical huku Thika, nikapata kasichana. Nikiwa 3 days na wa mama wa church yangu walikuwa wanakuja kuniletea food, ma bibi ya bishop after hiyo siku ya tatu akakuja kuniletea food. Naye mother-in-law akakuja akiwa na kakibeti amesimama hajabeba kitu. Akakuja akaona mtoto akampiga picha, akaongea matope kwa wodi mzima. Watu wakastuka. Akisema yeye mtoto akai kijana wangu nini nini, akampiga picha. Do you know hiyo kitu inaniumanga? Mother-in-law after amekuja ameona mtoto na amesikia mtoto anaitwa Hope Esther. Na niye nimezaa. Madhi alienda akanunua dogi, umbwa, akainemu ile jina.
What?
Na siongei ati kama natetemeka by the way. Madhi najua utaona hata hiyo ya Kikuyu madhi uliona na msichana wako akanipigia simu nikamuuliza is it yes or no, kulifanyika hivyo? Akasema yes, kulifanyika. Aliname dogi jina ya mtoto wangu.
After wewe umezaa yeye.
Eh, akaname dogi.
Wa. Kai.
Hiyo dogi till now iko uhai. Kijana akakuja akarudi tena. After kurudi, alikuwa amerudi nikiwa nimebakisha 1 week kuzaa. Kwa hivyo nikizaa alikuwa amerudi.
Yes.
Haya, nikaenda home. Nikimaliza mwezi, kijana akaitwa na mama yake, akaniacha tena. Sasa anakuja anaenda. After ameenda, ikafika place sasa amerudi. Sasa madhe anataka ile niumwe, anapigia kijana simu jioni. Anamwambia kesho ukitokea job upitie home upikie Esther uji. Sasa nashindwa, bwanangu ni mtoto wake atajua ama atakunywa uji Esther huyu mtoto ama ni Esther dogi. Una get? Sasa nikaanza sasa kuona sijui mbona Mungu ananipitishia hii.
Yes.
Na juu nilikuwa nimesema nataka watoto wengi na ubu ya mtoto niko na shida, kuna place daktari alikuwa amesema naweza pata ni itolewe. Kwa hivyo nipate watoto nataka ndio itolewe. Tukakaa, tukakaa. After tumekaa nikapata ball nyingine ya huyu bado kijana. Nikiteseka tu juu napenda marriage. Lakini before nipate yako kaka kengine, bwanangu akanitumania first husband. Nikaenda na watoto wake wanne na aka kadogo kwa huyu kijana, tukapika, akasema tupikiwe samaki, tukapikiwa samaki, tukakula tukiwa wote hapo. Akasema siwezi chukia huyu mtoto juu ni mimi nilikufungua. Nikasema uende uoleke. Akaniuliza, wangu sitakagi kusikia umeteseka venye nimekutesa. Huyo kijana mnakaa na yeye aje? Nikamwambia tuko sawa. Nikamwambia si utoke kwa kazini yako ulent kwako. At least watoto wakitaka kukuona wanakuja. Akaniambia hapana Wangui. Mimi sioni nikikaa sana. Samaki ya mwisho yenye tulikula na watoto. Nikamwambia awe na wewe Njuguna unakuanga na mambo zako. Ndio sasa sisi tuka home. After ku home, after 2 weeks nikasikia amelala hospitali. Hata sikuenda kumuona, nikasikia tu amekufa. Juu mimi hawakuniambia amelala hospitali. Mimi niliambiwa amekufa.
Wow.
Sasa baba watoto.
Yes.
Na nikaenda na watoto wangu tukamzika na watoto wakamsemea tribute. Sasa yeye akakufa hivyo. Sasa nikarudi kwangu, nikaendelea kukaa na huyu kijana, ndio nikapata mimba ya pili. Nikapata bado kasichana. Kupata kasichana. Siku name juu walifanya niogope, wasiname tena, wanaweza nunua tena buzi.
Waname tena.
Si unaona sasa hiyo, sasa hiyo.
Ama kondoo.
Sasa sitaki. Sasa mimi huyu mtoto nikamname jina ya kizungu zote mbili. Kanaitwa Ejuanaya.
Okay.
Hata hiyo jina alipewa na Dr. Kamau wa medical. Niliambia doctor ni wewe unanipea jina ya mtoto. Akanipea.
So sasa tuka home. Mambo ikaleta sasa shida kabisa.
Mm.
Madhi akikuja kutembea pata nimenunua kitu.
Mm.
Anasema hii itauzwa tu, hii atauza. Anaenda mahali sister zangu wanakaa, anawaambia dad, nimewambia mama yenu sitaki udhoni, sitaki hii nini marriage.
Hai. Mm.
Anatumania madhi vibaya. Anaambia, anasema huyu tagualeke na kijana wangu.
Mm.
Kijana wangu anionagi kama mimi ni mtu.
Kai.
Anaongea maneno mabaya.
Mm.
Ikafika place sasa tukaachana na kijana wake kabisa.
Okay.
Kabisa.
Mm.
Sasa story imekuwa hivyo.
Na sasa hizi nyoka hazikuwahi apia tena.
Teseka.
Ziliishia hiyo time ilikatakatwa. Mm.
Sorry, nilikuwa nimesahau.
Mm. Mm.
Na hiyo ni kitu mother in law, our step mother, mother in law nampenda sana Rusi, ukiwa Toseka na mzae, niliwaambia.
Mm. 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 Mm.
We, nikiwa na watoto wawili, tukiwa hapo tunapika na jiko na bwanangu, kuna nyoka mkubwa sana alikuja.
Mm. Mm. Yes.
Alikuja akaingia, akatuangalia hivi, juu tulikuwa tumefungua mlango juu jiko unajua ukifunga mlango na dirisha mnaweza anguka.
Mm. Mhm. Eh.
Sasa tulikuwa tumefungua.
Mm.
Nyoka akakuja akatuangalia, alafu tena akatana akaenda.
Kama ile ya kwanza.
Na haikuguza mtu. Tuliona hivi bwanangu sasa akapandisha miguu juu ya kiti juu ni nyoka mkubwa na mimi nikapandisha.
Yes.
I remember very well. Na hiyo nyoka after imetoka ndio tukachukua vesi, mnaitanga aje?
Mm.
Hii inakaa foku ya kukura sasa, foku ya kulima.
Oh, uma.
Uma.
Mm.
Msijali watu wa Mungu.
Mm.
Bwanangu akachukua uma na mimi panga.
Mm.
Tukaenda tukaitafuta, hatukuiona.
Imedisappear.
Till now. That is 2012.
Now, umekuwa kwa ndoa mbili. Uko na watoto ngapi saa hii wote?
Sita.
Hey.
Six girls.
Hey, girls. Mungu alijua wale alikupea girls. Ni Mungu tu anajua hiyo sasa.
Na venye napenda kijana, lakini the day will come.
Utapata one day. Saa hizi sasa ministry unaendeleza kwa sababu hapo umesema mother in law umezaa nini, watu wanataka kujua hiyo ministry iliendelea kwa sababu sasa uko kwa matatizo nini, after kitambaa ameipiga kwa madhabahu iliendelea, kuliendaje?
Nilifunga. Nilijipata nimeitana kesha kubwa sana.
Mm.
Ilikuwa imetoka wachungaji hadi nilikuwa nimeitana hadi na Facebook na nini, wakakuja wachungaji walikuwa kina apostles, bishop, pastors walikuwa more than 30.
Mm. Mm-hmm.
Sasa na washirika na nini, wakiwa pale kwa madhabahu mbele, wakasema hey, Pastor Marion alikuja juzi na ako na washirika wengi hivi.
Mm. Mm.
Halafu kesha nilikuwa nimepikia vizuri na ni washirika walikuwa wamepledge vitu.
Mm. Mm.
Na yeye mama yangu pia, huyu mama yangu alikuwa ameonyeshwa wachungaji wangapi?
Mm.
Watatu.
Mm.
Na akasema mmoja alikuwa wa Juja, sijui mama akikuja hata pia hiyo alikuwa ameonyeshwa na Mungu.
Mm.
Na yeye akaita bishop wetu na akamwambia muombe Wangui sana juu kuna after kuitana kesha kuna wachungaji watakuwa wamekuja kuzima hii church. Na ni ukweli, unaona after hiyo kesha nilisoma tu Sunday, ilikuwa kesha ilikuwa ya Friday.
Mm. Mm.
Sunday yenye ilikuwa imefuata ndio nikasoma.
Mm.
Hiyo wiki ingine nilisikia roho ananiambia toka huku uende mbali sana. Do you know nilichukua lori ikapaki vitu zangu na watoto na sijachukua transfer, na nikaiambia uende mpaka mahali nitakuonyesha nitakulipa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio lori ikaenda hadi
Wa.
acha Mudhara, Marafa, Maraba.
Mm-hmm. Mm.
Ikaenda, nilitafuta nyumba ya kukaa, lori vitu zikiwa kwa gari. Presija ikanyanga, sijui ni wapi, sielewi.
Mm.
Na nikaanza kukaa na church ikaisha hivyo.
We, so our three apostles ndio waliangusha church yako,
Madhi alikuwa ameonyeshwa.
si ndio alionyeshwa?
Na akaambia bishop wetu, bishop, sijui ama bishop ni venye hawakuomba ama ni nini, sielewangwi.
Mm. Yes.
Na nikasikia roho inanitupa. Na Madhi akaniambia, akanipigia simu after kutoka, akaniambia Wangui uombe sana. Kuna watu wamekutumia roho ya kustruggle. Madhi wanaongeleshwa mpaka na kizungu.
So ni roho ulitupiwa.
Madhi ananiambianga ilikuwa roho ya kustruggle, struggling.
Oh. Wa. Sasa hivi unafanyanga nini juu church ilifungwa?
Nilikuwa na kazi, nilikuwa pale Kenoji ya kuingia Catholic, nilikuwa na green grocer hapo.
Mm.
Mtoto huyu mdogo akaanza kugonjeka, juu nilikuwa nafunga usiku, naenda kwa soko kuendea vitu, kakaanza kugonjeka.
Mm. Mm.
So nikafunga kazi juzi.
So saizi siyuko kazi. Na nilikuwa by then mimi nilikuwa nimeshika mti Murang'a County Mukerejo Primary for 5 days 120 hours.
Oh, ni wewe?
Ni mimi.
What?
Lakini mimi hakuna serikali ya Murang'a ilitokea ama nini. Juu mimi nilikuwa, walisema ni kama nilikuwa nachapa serikali. Juu mimi nilikuwa nasimama juu ya watoto wa grade 10.
Oh.
Juu watoto wa grade 10 ni wengi sana. So, tukaambiwa shule tumeitwa huku, school fees na nini, wenye wako na grade 10 ama CBC mnajua venye inatupeleka.
Yeah.
So watoto juu wanajua tu pastor ni kila kitu. Wazazi wakaanza kukuja, pastor tusaidie tupeleke watoto wetu shule. Na hiyo time mimi ni kwangu kuna rarwa ja ama mtoto wangu hakuwa ameenda shule pia yeye. Lakini watu juu hata saizi kuna mtu anaweza niangalia aone huyu pastor ako na ile, huwezi sema anaweza struggle.
Si ndio,
Unaona? Juu Mungu amenipea hiyo, ukiniona tu kwa barabara unaona tu niko na pesa.
Alafu mtu ako like, wakati ulikuwa unafanya ministry, ulikuwa unafanya huduma type gani?
Mimi huduma zenye nilikuwa nafanya, either unapata naletewa mtu amefungwa. Kuna mwenye nililetewa alikuwa usiku, alikuwa mkaba. Usiku kukifika usiku anaenda mbio akiwa hana nguo hata moja,
Night runners.
anakimbia hadi kwa mlima. Na akirudi either apatane na mtu amnyonge ama akikosa mtu aende ajaribu kunyonga mamake. Haya, vitu kama hizo sasa. Na pia mimi napenda hivyo. Mimi kwangu ukiona tu mtu mnaona mmempeleka hospitali imezidikana. Mimi napenda kutoa hizo maroho. Mimi hujisikia sasa na hiyo ati huyo mtu alikuwa mzuri, hata kutoka university akili zimeruka.
Si kitu tutafanya, tutakushikanisha na Apostle Lee. Watu wa Apostle Lee, habari zenu. Apostle Lee ni apostle ambaye anakuanga hapa na record hapa. Anakaanga tu hapa penye umekaa. Apostle Lee, huyu ni mgeni wako. Na by the way hata nishaongea na Apostle Lee watu wangu. Nishaongea na Apostle Lee anaenda huko. Maana tunaamini akishikana na Apostle Lee, mambo itakuwa sawa. We believe in God, and we believe utakuwa free. We believe hicho kipaji chako ama hicho kipawa kitafanya kazi.
Amen.
Wewe ndio utakuwa next apostle wenye atakuwa anatetemesha injili.
Amen.
Na tuacha wacha amalize show aende kwa Apostle Lee. Nishaongea na Apostle Lee by the way, so anaenda huko direct. Apostle Lee hata anajua anaenda huko. Now, mtu anataka kujua, watoto wako shule?
Watoto wako shule na niko na huyo mdogo bado hajaingia, niko na playgroup, niko na grade 3, niko na grade 5, niko na grade 9, niko na grade 10 mwenye aliitwa Gatanga CCM na akakaa for 3 weeks, alipata watoto wamesoma.
Okay.
Juu sikuwa na pesa, kukajitokesha tu mtu mmoja akanipea 10,000.
Okay.
Nikaweza kumfanyia ka shopping ya nje. By the way, I salute that Gatanga CCM principal, ulinichukulia mtoto nikiwa na 5K. Na kulipanga kidogo kidogo. Though saizi nilifunga na 29K plus hii term tunalipa 17,000.
Okay. So uko na balance. Uko na balance ya how much?
Ni 29 ndio deni plus hii term tunaingia 17,000.
What if mtu atasema ako na shule aende asomee shule yake?
Sina shida mimi.
What if mtu atasema alipange school fees?
Hakuna shida.
Now, nataka tu uambie Wakenya ile support unataka before tumalize uende kwa Apostle Lee. So, angalia ile kamera uambie what do you want or what you want.
Okay, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Stori yangu iko hivyo, nimetoka far, lakini niko uhai juu ya Mungu. Kitu moja naweza taka kuambia, wacheni tuendelee na kuomba tu. Nimekuwa nikiambia watu jisomee Biblia, uielewe vizuri, uelewe venye Mungu anataka na anapenda. Hata kama majaribio itatupata, usitoke saidi ya Mungu. Mimi imenipata, sijai sema ati niende nikafanye ukahaba, sijai sema niende nikaibe. Nakaanga tu nagojea Mungu.
Yeah.
Till now venye nilifunga kazi na naambia Mungu asanti, juu inafikaga time tunaenda kulala njaa, Mungu ananitumania. So mimi naweza taka munisupport sana sana hapo kwa masomo ya watoto sana sana hapo.
Yes.
Mwenye Mungu atakuguza, anasomea huko Gatanga CCM. Admission namba yake ni sijui ama ni 9729 ama ni 2997.
Ya admission namba yake nilifunga na deni ya 29,000 na niko na 17,000 ya hii term tunaingia. Au wengine wako public huko Kemorori Primary. Au nikienda hivyo vibarua na walipia hivyo za mtihani nini. Na Kemorori ni shule yetu ya serikali. Huko headmaster wetu hawezi kufukuzia mtoto. By the way, hata kama hujalipa mtihani, mtoto atafanya, ataitikishwa afanye mtihani upeleke baadaye. So pia hiyo shule yetu naipenda sana. Headmaster, God bless you. Juu huwezi pata na watoto wa kiradarada tu wamefukuzwa. Hapana. So I'm mother of 6 girls.
Yes.
Na ninajua bado nikiwa na 6 girls, ikiwa Mungu ameniubia wangu, Mungu atanipea.
Ndio.
So niko hivyo na ninakanga nikiwa nimefurahi. TikTok najiita Pastor Marion, utanipata huko hadi nikiwa na kitambaa, nikiwa Mokorino. Lakini yangu haikuagi ile Mokorino, hiyo ni yangu ya kufunga nikiomba. Utanipata huko na gauni hii gedhi ya maombi ya pastors. Utanipata nikiombea watu huko. TikTok ni Pastor Marion. Page yangu mpya nilifungua juzi ya Facebook, Pastor Marion. Na YouTube bado niko, lakini sijaweka tupicha twingi, bado Pastor Marion.
Okay.
Nawapenda nyinyi wote, tuendelee na kuomba, tushikanie, kila mtu ashikilie mwingine.
Yes.
Tukue prayer partners na Mungu atawabariki.
Pia nambari yako ya simu penye watu wanaweza kupata.
Okay, namba yangu ya simu ni 0758 977 691.
Tena.
0758 977 691.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Apostle.
Thank you.
Mimi nimekuambia kutoka leo jua we ni apostle.
Amen.
Hata kanisa iliisha, hiyo nilikuwa mpango ya watu na mpango ya shetani. But kwa Mungu we bado ni mtumishi wake.
Amen.
Ninaamini from now on mambo itakuwa sawa, watoto watalipiwa shule. Watu wangu, wacha tukaweza kusupport our guest. Sio rahisi niombe support, na hata nyinyi mnajua. Na huwa tufanye hizi stories za support sana. So kama tutasimama na yeye hapo kwa watoto sana sana, wasome tu wamalize shule. Hata ukisema unataka kusomesha wote ni sawa. Tutakupea tu namba za shule, ulipe huko, yeye atakuwa anaenda tu kuwaona na anawachukua ile siku amefunga, anakuja anakaa na wao, wanaenda tena kusoma. Ukifanya hivyo God atakubless na atakuinua sana. Wacha tumsupport kupitia kwa nambari ambaye amepeana.
Alafu ni vizuri juu hii studio yako nimeona ni ya Christianity, mnaamini Mungu sana na ni asanti. Kuna venye nikiwa msichana nilikuwa nimenenewa about Ruiru kwa Wakairo. Na hiyo kitu imejirudia saizi niko mama hivyo. Na pia kuna wanawake watatu wameniambia na wanijui Ruiru kwa Wakairo. Mungu amekuwa akiniambia ni kuwe na madhabahu hapo Ruiru kwa Wakairo. Kwa hivyo the time ikifika nitakuja hapa, nitaambia watu tutafute mahali, wanisupport tujenge church ya Mungu.
Yes.
Yeah.
Na kama pia maybe kuna mtu anataka kuanza tu kusupport saa hii, aseme
Ruiru kwa Wakairo. Ruiru, yeah.
Sawa sawa. So guys, huwa tunaambiwa chakula tamu huwa kinanyonga, kile tamu pia huwa kinaisha haraka. Na ndio maana yake story yetu tamu imeisha hivyo, na ninajua your life will never be the same again.
Amen.
So make sure you subscribe, you share kwa watu wengine kama 100. Unajua ukishare hivi, ukilike na ushare utakuwa umetusupport sana. So watch, like, comment and share. Wache hii video ifikie watu kama 1 million na tutashukuru sana. Wow. As I sign out, I want to say thank you so much for your support. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitasana. Bye bye. See you. I salute you.